일단 우리 말씀을 좀 보겠습니다.
And firstly, let us look into the Word of God.
Baada ya hapo sasa, ngoja tutazame neno la Mungu.
자, 마가복음 4장 10절부터 20절까지 보겠습니다.
We're going to look from Mark chapter 4, verse 10 to 20.
Tutaangalia kitabu cha Marko sura ya 4 ule mstari wa
Mark chapter 4, verses 10 to 20.
Marko sura ya 4 mstari wa 10 mpaka ule wa 20. Okay, tutasoma kitabu cha Marko sura ya 4 ule mstari wa 10 hadi wa 20, tutasoma kama ilivyoandikwa. Na alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari ya ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Mstari wa 13. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaifahamuje? Mstari wa 14. Mpanzi huyo alipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia, lipandwapo neno, nao wakisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakisha lisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au adha kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandao penye miiba, ni wale walisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikia lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100.
아멘. 자, 4장 1절부터 9절까지 우리 주님이 이제 씨 뿌리는 비유를 말씀하시는데,
So our Jesus spoke about the parable of the sower from verses 1 through 9.
Na sasa nitaenda kutazama mfano wa mpanzi kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 9.
자, 이제 10절부터 그 씨 뿌리는 비유에 대해서 이제 설명하고 있습니다.
And then the Lord explains what this parable means from verse 10.
Na nitafafanua maana ya mfano huu kuanzia hasa ule mstari wa 10.
자, 11절 보니까
When you look at verse 11,
Unapoangalia ule mstari wa 11,
예, 하나님의 비밀을 너에게는 주었으나 외에게는 모든 것을 비유로 한다 그랬어요.
it says, "To you God has given the secrets of the kingdom of God, but for those outside, everything is a parable."
anasema kwenu nyinyi mmepewa siri za kujua ufalme wa Mungu, lakini walioko nje hawajapewa hilo.
자, 거기 그 문장에서 하나님의 나라 이 말이 굉장히 중요하고요.
And in this sentence, the word kingdom of God is very important.
Na katika sentensi hii neno ufalme wa Mungu ndio ufunguo na ndio kitu muhimu.
예, 그리고 비밀이란 말이 중요하고요.
And the word secret is also important.
Lakini neno pia siri nalo tunaichukulia kama ni kitu cha muhimu kwenye andiko hili.
또 너에게는 주었다는 말이 중요해요.
And also to you, it is important as well.
Lakini neno la tatu la msingi na la muhimu kwako ni anasema kwenu nyinyi.
근데 외인에게는 비유했다 이 말이 중요해요. 외인에게는 비유했다.
And to the people outside, he gives it in parables.
Na kwa watu walioko kule nje alinena nao tu kwa mfano.
자, 먼저 하나님의 나라를 한번 보자 말이에요.
Firstly, let us look at what the kingdom of God is.
Kwanza hebu tuangalie na kutazama nini hasa maana ya ufalme wa Mungu.
자, 하나님의 나라는 유대인의 언어예요.
The kingdom of God is a Jewish word.
Ufalme wa Mungu ni neno la Kiyahudi.
그 하나님의 나라는 일차적으로 하나님이 다스린다 이런 뜻이에요.
Firstly, it means where God reigns is the kingdom of God.
Kwanza lina maana mahali ya Mungu anakaa, kwenye makao ya Mungu anapotawala.
예, 교회는 하나님이 다스리는 거예요.
The church must be reigned by God.
Kwa hiyo kanisa lazima liwe mahali ambapo Mungu anatawala.
그러니까 교회는 그분이 다스리기 때문에 그분의 수종과 그분의 계획으로 그분이 원하는 것을 다스리는 거예요.
And since the church is under the reign of God, the church must follow all of his wills and ways.
Kwa hiyo manake kanisa lazima likae chini ya utawala wa Mungu na kufuata kila maagizo na maelekezo ya ufalme huo wa Mungu.
자, 그러니까 우리가 이제 우리를 하나님의 자녀로 만드시고,
And God has made us to be his children.
Unajua Mungu ametufanya kuwa wana.
예, 그리고 우리를 하나님처럼 살게 만드는 게 하나님의 다스림이에요.
And the reign of God allows us to live like God.
Na utawala ule wa kimungu ukiwa ndani mwetu ndio huturuhusu kuishi kama Mungu.
자, 그러니까 이 성경에서 우리를 자녀 만드신 목적이 좋은 사람 또 잘 사는 사람 뭐 이런 목적은 여기 나오지 않아요.
The Bible does not say that the purpose for us to become the children of God is for us to become a good man.
Biblia haitufundishi kwamba sisi kuwa na utawala wa kimungu haimaanishi kuwa Wasamaria wema tu.
성경에는 그런 말 없어요.
Never was it written in the Bible like that.
Biblia haikumaanisha tu kwamba uwe na ufalme wa Mungu alafu uonekane kama Msamaria mwema tu.
예. 예, 하나님이 우리를 하나님 자녀를 만드신 목적은 하나님처럼 사는 거예요.
The purpose in which He made us to be His children is for us to become like God, to live like Him.
Kusudi kubwa la Mungu kutuumba na kubeba ufalme wake ndani mwake ni ili tufanane na kuwa kama yeye.
예. 예. 그래서 신약 성경에는 우리를 예수님 닮아라 말했어요.
So in the New Testament, it says we need to become imitators of Jesus.
Kwa hiyo katika Agano Jipya inatuambia kwamba lazima tufanane na Yesu.
또 예, 심지어 에베소 5장 1절은 하나님을 본받아라고 말하고 있어요.
Even it says in Ephesians chapter 5, verse 1, to be imitators of God.
Na hata Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza inasema tufuate na kufanana na Yesu.
이게 하나님이 우리를 하나님 자녀 목적이에요.
This is the purpose that God has invited us into His family.
Na hili ndio kusudi kuu kwa nini Mungu alitualika kwenye familia yake.
자, 여러분 목사님이나 담임 목사님이나 여기는 목사님 어떤 유능한 목사님도 그렇게 할 수는 없어요.
No matter how talented your
Haijalishi mapito yako ya nyuma, haijalishi milima na mabonde uliyopitia.
예, 아무리 유능한 목사도 사람을 하나님처럼 만들지 못해.
no pastors can make another person to live like God.
Wala hakuna mchungaji anaweza kabadilisha mtu mwingine afanane na Mungu.
예, 예. 그러니까 보세요. 교회는 그러니까 아무도 누구도 이끌어갈 수 없어요.
So the church cannot be led by any person.
Kwa hiyo kanisa haliongozwi kibinadamu na mwanadamu.
교회는 하나님이 이끌어가셔야 돼요.
The church is led by God.
Kanisa linapaswa kuongozwa na Mungu mwenyewe, sema amen.
예, 이게 바로 하나님의 나라다 그런 뜻이에요.
And that's why we call this the church of God.
Na ndio maana tunasema hili ni kanisa la Mungu.
예, 다른 말로 하나님이 통치하신다 그런 거예요.
In other words, there is the reign of God upon this church.
Na kwa lugha nyingine tunasema kuna utawala wa kimungu katika kanisa hili.
네. 자, 또 하나의 하나님의 나라는 이게 우주 바깥에 있는 실질적인 나라예요.
And so the church is where the kingdom of God's movement is very practical.
Kwa hiyo kanisa la Mungu kutembea katika ule mtembeo wa kimungu ni kitu unapaswa uweke kwenye matendo.
예. 예, 이제 그 우주에 바깥에 있는 그 하나님의 나라가 지금 이곳으로 오려고 준비하고 있어요.
And the church is preparing for that physical kingdom which is approaching from outside of our universe.
Kwa hiyo kanisa sasa linaandaliwa kwa ajili ya ufalme usioonekana kwa macho ambao uko juu ya sayari hii dunia.
예, 이제 우리가 영원히 살 나라예요.
And that's the kingdom where we will live for eternity.
Na sasa huo ndio ufalme ambao tutaishi ndani mwake milele na milele na milele.
이게 이 성경의 반 이상은 바로 그 하나님의 나라에 대해서 얘기하고 있어요.
So half of this Bible talks about the kingdom of God.
Kwa hiyo karibu maandiko haya yanasema kuhusu ufalme wa Mungu.
또 그리고 반은 우리가 이 땅에서 어떻게 하나님의 나라로 살 건가를 얘기하는 거예요.
And half of it, it talks about how we're going to live according to the kingdom of God on this land.
Na pia maandiko yanatuonyesha namna tunavyopaswa kuishi kwa mujibu wa ufalme wa Mungu katika dunia hii.
자, 예, 그렇기 때문에 하나님의 나라를 모르면 아무것도 할 수 없는 거예요.
So if you do not know the kingdom of God, you can do nothing.
Kwa hiyo kama hufahamu nini maana ya ufalme wa Mungu, ni vigumu kufanya chochote.
예, 오늘 여러분이 이렇게 아무것도 아닌 귀신한테 고통당하는 것도 하나님의 나라를 모르기 때문에 그래요.
The reason why you're tormented by these demons, which are so insignificant, is because you don't know the kingdom of God.
Na sababu inayofanya tuteswe na mapepo ambayo ni madogo sana ni kwa sababu hatufahamu nguvu ya ufalme wa Mungu.
예, 예, 하나님의 자녀는 그렇게 무기력한 존재가 아니에요.
Children of God should not be powerless like this.
Watoto wa Mungu au wana wa Mungu hawapaswi kuwa wanyonge na duni kwa kiwango hicho.
자, 내가 오늘 말하는 이 말은 어떤 한국이나 탄자니아 이런 상황이나 환경을 기준으로 얘기하는 게 아니에요.
So when I speak today, I'm not speaking according to the standards of Korea or Tanzania.
Na sasa ninaponena hivi siongei mimi kwa viwango vya Korea au Tanzania.
예, 우리 기준은 오직 하나님의 나라예요.
Our standard is only in the kingdom of God.
Ninaongelea kwa viwango vya kimungu kwa sababu viwango vyetu viko ndani ya Mungu, sio duniani.
자, 예, 이 하나님의 나라에 대해서 이 당시에 이 말씀을 듣는 자들도 세상에서 가장 가난한 자들이었어요.
So the people who were receiving the word of God during this time, in this time, were also one of the poorest people of that century.
Kwa hiyo watu watakapokea neno la Mungu kwa majira na nyakati hizi, nao watakuwa fungu na sehemu ya mamlaka hiyo ya kimungu.
예, 오늘 한 끼를 해결 못하면 굶어야 되는 사람들이요.
There were people where if they don't have income today, they will starve.
Watu wasipokuwa na kipato chochote wanaweza kufa njaa.
예. 근데 우리 주님이 이렇게 얘기하고 있어요.
But this is what Jesus said to them.
Na hiki ndicho Yesu alichowaambia watu.
너는 그 나라와 의를 구하라. 그리하면 모든 것을 더하리라.
But seek first his righteousness and his kingdom, and everything else will be given.
Alisema kwanza utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake yote, kisha mengine mtazidishiwa.
예. 예. 무엇을 입을까 무엇일까 걱정하지 마라.
Do not worry about what to eat, drink, or wear.
Usijali na kuwa wasiwasi nitakula nini, nitavaa nini.
아마 이 당시의 사람들은 여러분보다 더 악한 환경이 있었을 거예요.
And I think that the people living in this time were probably worse off than you. Because right now we're talking about the kingdom of God.
그죠?
Kwa maana hapa sasa biashara yetu tunaongelea ufalme wa Mungu hapa.
예, 하나님의 나라가 원하지 않는 건 하지 말아야 되는 거예요.
You shouldn't do things that God is not pleased with in his kingdom.
Na sasa hiyo haimaanishi kwamba Mungu hana furaha na ufalme wake.
예, 여러분, 우리는 가난하게 살지 않지만,
Though we do not live in this poverty, we do not live in this poverty, though.
Na japokuwa hatuishi kwa namna hiyo hapo,
그러나 우리는 소유하잖아요.
But we do not possess either.
lakini unakuta si kwamba tunamiliki.
이게 하나님의 나라로 사는 사람의 모습이에요.
And this is the imagery of those who live in his kingdom.
Na sasa huo ndio mfano wa watu wanaoishi kwenye ufalme huu.
예, 그렇게 소유하기 때문에 오히려 가난해지게 돼 있어요.
The reason you become poor is because you possess.
Na kinachosababisha uwe maskini ni kwa sababu kuna vitu unamiliki.
예, 우리의 모든 삶의 기준은 다 하나님의 나라인 거예요.
Our standard for life should be according to his kingdom.
Viwango vyetu vya kuishi vinapaswa kuwa viwango vya kimungu.
그렇게 하나님의 나라로 살 때 하나님의 나라의 강력함이 임하는 것이에요.
And when you live according to that kingdom, his might will also come down upon you.
Na unapoishi kulingana na viwango vya kimungu, hata nguvu zake zitakuwa juu yako.
예, 그래서 우리 교회도 우리 성도들은 아무것도 소유하잖아요.
So the members of our church, they do not possess anything.
Kwa hiyo washirika wa kanisa kwani kule hawamiliki chochote.
예, 그렇기 때문에 전 세계 이 사역을 지난 20년 동안 800억이나 사용하면서 쓸 수 있는 거예요.
This is why we were able to spend 8 billion in the previous 26 years of ministering around the world.
Ndio maana tumeshatumia bilioni karibu 8 katika dunia nzima, karibu miaka yote tunahudumu.
예, 절대로 우리 교회가 부자의 교회다 이렇게 생각하면 안 돼요.
Do not think that our church is rich.
Si kwamba kanisa letu ni tajiri.
예, 우리 성도들 굉장히 가난해요.
Our church members are actually very, very poor.
Washirika wa kanisa letu kwa kweli wapendwa ni maskini.
그러나 하나님의 나라로 살기 때문에
But since we live according to his kingdom,
Lakini kwa kuwa tunaishi kwa kadiri ya ufalme wake,
아무것도 소유하지 않아요.
we do not possess anything for ourselves.
manake hatumiliki chochote kwa ajili yetu wenyewe binafsi.
그러나 하나님 우리를 모든 풍성으로 살게 만드시죠.
But God allows us to live in his abundance.
Lakini Mungu huturuhusu kuishi kwenye utele wake.
자, 그러니까 우리는 하나님의 나라를 이야기할 때 두 가지를 볼 수 있는 거예요.
So when we talk about the kingdom of God, we can talk about two things.
Kwa tunapozungumza habari ya ufalme wa Mungu, tunaongelea vitu vikuu viwili.
예, 예, 우리가 살 영원한 나라예요.
We can talk about that eternal kingdom which we will live.
Cha kwanza tunaongelea ile uzima wa milele ambao watu wataishi,
예, 이제 그 나라가 곧 임하고 있어요.
And that kingdom is coming very soon.
na ufalme huo wa milele unakaribia wapendwa, huko karibuni.
예, 또 하나는 그분의 통치가 하나님의 나라예요.
Another thing is we refer to his reign as the kingdom of God.
Na cha pili tunazungumza utawala wake hasa wa kimungu.
예, 그분이 통치하시는 이 통치를 완성하는 사람이 영원한 나라의 영광스럽게 가는 거예요.
Those who are able to complete the reign of God upon themselves, they are the ones invited into that eternal kingdom.
Na wale ambao wanapokea kwa ukamilifu ufalme wa Mungu, hao wamekaribishwa kwenye ufalme wake.
자, 그러니까 내가 어떤 설교를 해도 사실은 하나님의 나라에 대해서 다 얘기해야 돼요.
And actually, no matter where I preach from, I have to talk about the kingdom of God.
예,
Na haijalishi mahali popote wapendwa ambapo wanaenda kuhubiri, ni lazima nigusie tu kuhusu ufalme wa Mungu.
이 성경은 바로 그 하나님의 나라에 대해서 얘기하기 때문에 그래요.
Because the Bible talks about the kingdom of God.
Kwa sababu Biblia huzungumza na kufundisha kuhusu ufalme wa Mungu.
자, 나는 목회를 하는 목사님인데,
And I'm a pastor in charge of a church.
Na mimi ni mchungaji wa kanisa.
그러나 내가 목회를 통해서 교회가 영광되게 되는 게 아니라,
But I'm not glorified because of my ministry.
Kwa hiyo mimi sijitukuzi kwa sababu ya huduma yangu.
예, 그분이 통치하기 때문에 교회는 영광스러운 거예요.
The church is glorified because he is reigning.
Kwa kanisa liko hai kwa sababu ni Mungu mwenyewe anatawala.
자, 그러니까 나는 내가 하는 목회를 내 생각이나 내 방법으로 하는 게 아니라,
So that's why I do not lead my ministry with my thoughts and my own ways.
Ndio maana mimi siongozi kanisa langu kwa fahamu zangu na akili zangu.
예, 그분이 통치하신 대로 따라갈 뿐이에요.
I just follow where he leads me.
Huwa namfuata tu mara anaponiongoza kwenda.
자, 여러분도 마찬가지예요.
And it should be the same for you.
Na ni lazima iwe hivyo kwako pia.
자, 내가 사업을 한다 그러면,
Let's say I'm a business owner.
Ngoja tuseme mimi ni mmiliki Biashara.
예, 그 사업은 하나님이 통치하셔야 돼요.
Then God's reign has to be upon my business.
Na sasa Mungu akawa anatawala kwenye biashara yangu.
예, 그럴 때 여러분의 기업은 하나님의 기업이 되는 거예요.
That's when your business becomes God's business.
Manake biashara yako inageuka kuwa biashara ya Mungu pia.
예, 그럴 때 하나님은 그 기업을 보장하시는 거예요.
And that's when God will guarantee your business.
Na hapo ndipo Mungu atakupa bima na uhakika wa biashara yako.
예, 교회도 마찬가지예요.
Same thing for the church.
Hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye kanisa.
그분이 통치하기 때문에 그분이 보장하는 거예요.
Since there's his reign, he is guaranteeing the church.
Na kwa sababu kuna utawala wake, kwa hiyo ametoa uhakika, amelihakikishia kanisa lake.
예. 예. 자, 그러니까 교회는 이 자원의 한계 때문에 고통스러워하지 않아요.
So the church is not tormented by the limitation of their resources,
Kwa hiyo kanisa lisisumbuke kwa ajili ya ukomo na ufinyu wa vyanzo vya mapato,
왜냐하면 그분이 만물의 주인이기 때문에.
because he is the owner of the universe.
kwa sababu Mungu ndiye mmiliki wa dunia yote.
예, 그분은 능력의 한계 때문에 능력 한계 때문에 교회는 괴로워하지 않아요.
The churches of God are not tormented because there's a limited power.
Kwa hiyo kanisa la Mungu lisiteseke kwa sababu halina nguvu.
예, 지금도 한국에서 나한테 전화가 왔는데,
Even now, I received a phone call from Korea.
Hata sasa nimepokea simu kutoka Korea.
예, 어린아이가, 우리 교회 어린아이가 팔이 하나 부러졌대.
A young child in our church broke his arm.
Kijana mdogo kanisani kwetu amevunjika mkono.
예, 난 여기 있어요.
And I'm over here right now.
Na nipo hapa sasa hivi.
여기서 명령해서 뼈를 붙이는 거예요.
So I commanded his bones to be mended over here.
Kwa niliamuru kutokea hapa kwamba mifupa yake iunganike.
예, 병원에서는 수술하라고 그러는데,
The hospital tells them to get surgery.
Na hospitali walimwambia afanyiwe upasuaji.
예, 우리 교회는 뼈 부러지면 수술 안 해요.
But in our church, we do not get surgery for broken bones.
Lakini kanisani kwetu wapendwa, sisi huwa hatupeleki mifupa kwenda kuungwa hospitali.
예, 뼈 붙어버리는 거예요.
We just command the bones to be mended, and they're mended.
Huwa tunaamuru mifupa iunganike na inaunganika.
아멘이요.
Amen.
예, 그분은 전능하시다 이 말이죠.
Because he is all powerful.
Kwa sababu Mungu ana nguvu zote.
그렇기 때문에 그분은 교회를 전능함으로 다스려요.
And that's why he reigns upon his churches with this power as well.
Na ndio maana huwa utawala juu ya kanisa na nguvu zake hizo hizo zote.
예. 또 교회는 지혜의 한계 때문에 괴로워하지 않아요.
And the church is not tormented because of a lack of truth,
Na kanisa pia lisiteseke na kusumbuka kwa sababu ya kukosa kweli.
왜냐하면 그분은 이 지혜로 온 우주 만물을 창조하신 지혜로운 하나님이에요.
a lack of wisdom, because he created the whole universe with this wisdom.
Na pia kanisa lisikose hekima kwa sababu Mungu aliumba dunia nzima kwa kutumia hekima yake.
예. 그래서 에베소 3장 10절에 보니까
So that's why in Ephesians 3:10 it says, Ephesians,
Ndio maana Waefeso 3:10 nasema
교회는 천사들에게 지혜를 가르친대.
that the church is able to teach angels about wisdom.
kwamba kumbe kanisa linaweza kufundisha hata malaika kwa habari ya hekima,
예. 왜냐하면 우리에게는 하나님의 영이 임했기 때문에
Because we have the Spirit of God.
kwa sababu tunaye Roho wa Mungu ndani mwetu.
예, 그분의 계시를 말할 수 있단 말이죠.
We can speak his revelation.
Kwa hiyo tunaweza kunena juu ya mafunuo yake.
예, 그래서 교회는 그만큼 지혜로운 거예요.
And this is why the church must be wise.
Ndio maana kanisa linapaswa kufunikwa na kujawa na hekima.
자, 그러니까 교회는 철저히 그분의 통치 안에서 만들어지는 거예요.
So the church is formed under his reign.
Kwa hiyo kanisa limeundwa chini ya utawala wake.
예, 예, 에베소 1장 22절은 그분이 머리다 그렇게 얘기하고 있어요.
And in Ephesians 1:22, it says Jesus is the head of the church.
Waefeso 1:22 nasema Yesu ndiye kichwa cha kanisa
예, 그리고 교회는 그의 몸이다 그러고 있어요.
And the church is his body.
na kanisa ndio mwili wake.
그래서 머리신 그분이 교회를 통해서 만물을 다스리는 거예요.
So the head of the church reigns over creation through the church.
Kwa hiyo utawala wake unaanzia kwenye kichwa ambacho ni Kristo na kisha katika mwili wake wote.
이게 바로 온 세상을 하나님이 통치하는 방식이에요.
This is the way that God uses to reign over the whole world.
Sasa hiyo ndiyo njia Mungu huitumia kutawala katika dunia nzima.
예, 정치인이나 사업가가 세상을 다스리는 게 아니에요.
The church is not run by politicians or business owners.
Kwa hiyo kanisa haliendeshwi kwa siasa au kwa biashara.
예, 교회가 선포하는 대로 세상을 움직이는 거예요.
It is moved according to the proclamation of the church.
Kanisa linapaswa kutembea kwenye matamko na mwongozo wa kimungu.
예, 우리 교회는 지금 지난 6명 대통령을 다 우리 교회가 선포해서 대통령이 됐어요.
Our church was able to prophesy all six of the previous presidents of Korea. Presidents.
Kanisa lake liliweza kutamka na kutabiri juu ya marais karibu 6 waliopita kule Korea.
예, 예, 우리가 탄자니아 집회를 결정하고 나서 여러분 나라에 큰 일이 생겼어요, 그렇죠?
And after we decided to hold a conference in Tanzania, a lot of events happened here, right?
Na tulipokuwa tunadhamiria kufanya kongamano hapa Tanzania, kuna matukio mengi mengi yametokea.
예, 예, 이게 지금 이제 여러분 데모를 많이 하고 있죠, 그렇죠?
You guys are doing a lot of protests and riots.
Mlipitia sana maandamano hapa juzi juzi.
근데 왜 그런 일이 일어나냐?
And why are these things happening?
Kwa nini mambo yanatokea?
그건 교회 문제입니다.
It's the problem with the church.
Ni kwa sababu tatizo la kanisa.
예, 교회가 영광스러워지면
If the church is glorified,
Kama kanisa limetukuka,
예, 이런 모든 일들을 하나님이 교회를 통해서 다스리는 거예요.
then God will reign upon your land through the churches.
kisha Mungu atatawala kupitia kanisa.
예, 이제 이 탄자니아의 영광스러운 교회가 설 줄 믿습니다.
I believe that God will raise up glorious churches in the land of Tanzania as well.
Ninaamini tena Mungu anaenda kuinua kanisa lenye utukufu katika Tanzania.
네. 자, 그래서 보세요. 교회는 하나님의 나라의 통치의 장본이신 그분이 다스리는 것이에요.
So the church is under the reign of he who is in charge of the kingdom of God, which is God.
Kanisa liko chini ya utawala wa yule ambaye ni amewekwa na Mungu.
그렇기 때문에 교회가 하나님의 나라가 되는 거예요.
This is why the church is also the kingdom of God.
Ndio maana kanisa huitwa au huwa ni ufalme wa Mungu.
예, 교회는 결코 세상 영향받지 않아요.
So the church cannot be influenced by the world.
Kwa hiyo kanisa haliwezi kushawishika na kuvutwa na dunia.
자, 그거는 여러 가지 이유가 있지만,
And there are many reasons for this. Many reasons to it.
Na kuna sababu nyingi kwa ajili hiyo.
예, 첫 번째로 교회의 통치는 만왕의 왕이신 그분이 하시는 거고,
Firstly, it's because who is in charge of the church? It is the Creator.
Kitu cha kwanza ni kwamba nani ambaye ni mtawala wa kanisa?
예,
Mtawala wa kanisa ni muumbaji mwenyewe.
이 타락한 세상은 세상 임금이는 사단이 통치하는 것이에요.
And this corrupted world is under the control of Satan, the king of this world.
Na dunia hii iko chini ya utawala wa shetani ambaye ni mfalme wa dunia.
예, 그렇기 때문에 하나님의 나라가 원하는 것과 세상의 나라가 원하는 건 정반대인 거예요.
So what the world wants and what the kingdom of God wants are complete opposites.
Kwa hiyo kila ambacho dunia inataka na kila ambacho ufalme wa Mungu unataka vinashindana na kupigana.
예, 여러분이 하나님의 나라로 살면 세상 그렇기 때문에 여러분을 싫어할 수밖에 없어요.
So if you live according to the kingdom of God, of course the people of the world are going to hate you.
Kwa hiyo ukiishi kwa viwango vya kimungu ni dhahiri ulimwengu utakuchukia.
그러나 그건 걱정할 필요 없어요.
But do not worry about that.
Lakini usijali kuhusu hilo hata ulimwengu ukikuchukia.
왜냐하면 창조주는 우리 하나님이 우리를 보장하기 때문에.
Because our God, our Creator, guarantees for us.
Kwa sababu Mungu wetu, muumba wetu, ametuhakikishia ndani mwetu.
예. 예, 우리가 하나님의 나라로 살아서 이 세상에 당할 수 있는 최악의 상태는 이 나라에 이 세상에서 당할 일은 하나밖에 없어요.
There's only one thing that we can be, the worst thing that we can face in this world.
Kitu kimoja kibaya tunaweza kukutana nacho katika dunia hii,
예, 이 worst가 아니죠. 가장 영광스러운 일이지.
But rather, that is the most glorious thing that we can receive. But rather, it is the most glorious thing that we can encounter.
au kitu ambacho ni kikuu tunachoweza kukipokea zaidi,
예, 그건 그 나라를 위해서 죽는 거예요.
And it's to die for the kingdom of God.
ni kwa ajili ya kukubali kufa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
예, 그렇기 때문에 영광스러운 교회에서는 순교가 그렇게 일반적인 정상적인 삶이에요.
So that's why it is very natural for glorious church members to become martyrs for God.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuliinua kanisa likue na kukomaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
예, 이제 곧 주님의 나라가 임한다 그랬어요.
And soon His kingdom is coming.
Na wapendwa, ni muda mfupi sana ufalme wake unakuja.
예, 이제 그렇기 때문에 예, 그 첫 번째 사인은 바로 종교 통합이 일어날 텐데 앞으로.
And the first sign of the kingdom of God coming is the religions of the world will be unified to one.
Na dalili ya kwanza ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia ni dunia nzima kuwa na dini moja.
예, 예, 우리 절대로 거기에 가입하면 안 되죠, 그렇죠?
But we cannot join those forces.
Lakini naamini hatutaungana na hilo jeshi la giza.
예, 그들이 우리에게 할 수 있는 일은 우리를 죽이는 일이에요.
And the worst thing that they can do to us is to kill us.
Na ulimwengu utakachofanya ni kutushambulia na kutuua.
그러나 그것은 우리는 하나님의 나라에 가장 영광스럽게 드러나는 방법이에요.
But that is the most glorious way that we can enter the kingdom of God.
Lakini niwaambie, hiyo ni njia ya utukufu sana ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
자, 그러니까 우리가 하나님의 나라로 살 때 이 세상은 절대로 우리를 멈추게 할 수 없어요.
So when we live according to the kingdom of God, this world can no longer control us.
Kwa hiyo tunapoishi kulingana na viwango vya kimbingu vya Mungu, ulimwengu huu hautatutawala.
예, 예, 영혼을 해결한 사람, 죽음을 해결한 사람들에게 무서울 것이 없는 거예요.
Because we have resolved the issue of death and our issue of eternal life.
Kwa maana tutakuwa tumeshinda roho ya mauti na kufa, kwa sababu tumeurithi uzima wa milele tayari.
자, 그러니까 우리가 이 세상에서 하나님의 나라로 살았는데 제한될 건 아무것도 없다는 거예요.
So we should face no limitations as we live according to His kingdom as well.
Kwa hiyo tusikubali kuwa na ukomo wowote kama tunaishi kwa viwango vya ufalme wake.
오직 그렇게 못 사는 것은 믿음이 없기 때문인 것이에요.
But why can't we live like that? It's because we lack faith.
Kwa nini hatuwezi kuwa hivyo? Kwa sababu kuna upungufu wa imani.
예, 하나님의 나라와 세상은 정반대인 것이.
The kingdom of God and the kingdom of the world are complete opposites.
Ufalme wa Mungu na dunia vinashindana, ni tofauti kabisa.
예, 세상이 좋으면 하나님의 나라는 싫은 거예요.
If the world likes it, then the kingdom of God hates it.
Kile ambacho dunia inakipenda ndio ufalme wa Mungu unakichukia.
예, 하나님의 나라가 좋아하면 세상은 싫어요.
If the kingdom of God likes it, then the world will hate it.
Kile ambacho ufalme wa Mungu unakipenda hicho ndicho pia dunia inakichukia.
예, 하나님의 나라로 사는 것은 아주 명확하고 그리고 정확한 것이.
So to live according to the kingdom of God is very clear.
Kwa hiyo kuishi kulingana na viwango vya mbingu iko wazi sana, ni dhahiri.
자, 여러분이 그러니까 나는 하나님의 나라가 몰라서 그렇게 살았어요, 이렇게 말할 수 없다는 거예요.
So you cannot say, oh, I didn't know how to live in the kingdom of God.
Kwa hiyo utasema mimi nilikuwa hata sijui namna ya kuishi kulingana na viwango vya Mungu.
물론 교회 오지 않은 세상 사람들은 그렇게 말할 수 있지만,
And of course, the people who do not come to church, they can say this.
Ni kweli watu ambao hawajaokoka wanaweza kusema hivyo.
예, 교회 나오는 여러분 하나님의 자녀는 그렇게 말할 수 없다는 것이.
But people who attend church, people who are the children of God, you have no excuse.
Lakini kwa wale watu mliookoka wapendwa, hamna udhuru kusema hatukujuaga.
예, 교회에 오면 일정 시간에 되면 모두 순교자로 서는 것이.
If you come to church, then after a while, all of you must grow into a martyr.
Kwa hiyo unapokuja kanisani ukaokoka, ni lazima ukue na kuongezeka.
예, 그건 나의 목회 철학이나 내가 생각한 것을 얘기하는 게 아니에요.
The pastor is not speaking his own philosophy and his own experiences.
Kwa sababu mchungaji hafundishi falsafa zake na uzoefu wake.
예, 예, 사도행전 1장 8절에 성령이 임하시면 증인이 된다고 그랬어요.
It says in Acts 1:8 that when the Holy Spirit is here, he becomes an advocate, a witness.
Imesema katika Matendo ya Mitume 1:8 kwamba Roho wa Mungu atakapokuja juu yenu mtakuwa mashahidi.
예, 그 바로 증인이 된다는 것은 헬라말로 martyrs, 순교자가 된다는 거예요.
To be a witness in Greek is to become a martyr.
Kuwa mashahidi, kuwa shahidi kwenye lugha ya Kigiriki ni kuwa ile hali ya kukua na kukomaa.
예, 그러니까 성령 임하시면 하나님의 나라가 시작되는 거고,
So when the Holy Spirit comes, that's when the kingdom of God begins within you.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu anapokuja ndani mwako, huo ndio mwanzo wa ufalme wa Mungu kuanza kutembea.
예, 예, 하나님의 나라를 증거하기 위해서 죽음까지도 불사하셨다는 거예요.
And in order to become witnesses for his kingdom, we are willing to die.
Kwa hiyo ili uwe shahidi kwa ajili ya ufalme wake, ni lazima iwepo hali ya kusulubisha mwili na kufa.
이게 하나님의 다스린 교회가 가진 아주 정확하고 일반적인 모습이다 이 말이에요.
This is the clear image of a church that is under the reign of God correctly.
Kwa hiyo ni uwazi kabisa kanisa nalo chini kwa ishi chini ya utawala wa Mungu linakuwa dhahiri.
자, 오늘 그래서 이 하나님의 나라에 대해서 좀 더 얘기해 보자 이 말이에요.
So now let us converse more about what the kingdom of God is.
Kwa wacha tuendelee kuangalia nini ambacho ni ufalme wa Mungu.
자, 일단 하나님의 나라는 실질적인 나라다라는 걸 알아야 되고,
Firstly, you must believe that his kingdom is real
Kwa sababu ufalme wake ni halisi
예, 지금 우주 바깥에서 이제 들어오려고 대기하고 있단 말이에요.
and is waiting outside of our universe, ready to come in.
na anangoja hata nje ya sayari hii, yeye amekaa anangoja.
자, 이 물이 실체이듯이,
Just as real as this bottle is,
Hebu tuchukulie kama chupa hii.
예, 하나님의 나라는 실체인 거예요.
his kingdom is real.
Ufalme wake ni halisi na upo kama unavyoona chupa hiyo.
예. 그리고 하나님의 나라는 그분이 통치하는 거예요.
And his kingdom is where he reigns.
Na katika ufalme wake yeye ndiye anayetawala.
자, 그렇기 때문에 그분이 머리신 교회가 바로 하나님의 나라인 것이.
And that's why on this earth, when he became the head of the church, the church became his kingdom.
Kwa hiyo katika dunia hii alipokuwa ni kichwa cha kanisa, kanisa likawa ufalme wake.
자, 그렇기 때문에 우리는 실체는 하나님의 나라를 향해서 하나님의 나라로 살아야 되는 거예요.
So we need to live according to that practical, that real kingdom that is above us.
Kwa hiyo tunahitaji kuishi kulingana na viwango na matendo ya kimbingu.
할렐루야.
Hallelujah.
Haleluya.
이 신앙생활은 감격적인 거죠. 그렇죠?
So that's why we are filled with awe when we live in our faith.
Kwa ndio maana tunaishi katika namna fulani ya utiisho tunapokuwa katika imani.
예. 예. 지금 존재하는 가장 큰 나라는 미국인데, 그렇죠?
And right now, the most biggest and powerful country in the world is America.
Sasa hivi dunia, nchi ambayo ina nguvu sana duniani ni Marekani.
근데 이제 훗날 하나님의 나라에 가서 여러분이 받을 한 도시상이 얼마나 크냐면,
But the amount of region that you will receive in the kingdom of God, the territory that you will receive in the kingdom of God,
Lakini wewe eneo lililopewa katika ufalme wa Mungu,
예, 금으로 둘러싸여 있는 한 도시란 말이에요.
you will be in charge of a city that is surrounded by gold.
manake kwenye himaya yako na eneo yako unaloishi ulipozungukwa.
근데 그 도시 하나가 바로 미국만 해요.
And one size of that city is the size of America.
One city is the size of America.
Na kila eneo ambalo unaweza ukapewa, ambalo utapewa, pengine ukubwa wake ni kama Marekani.
예. 그러니까 여러분이 받을 최소한의 상이 바로 그만큼 큰 거예요.
So that's the least amount of reward you will receive in heaven.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho utapewa kule mbinguni kama thawabu yako, ambacho kinaonekana kidogo sana.
예. 그래
Kwa hiyo katika kitabu cha Petro wa pili asema
그 하나님의 나라가 이 우주로 올 때 우주가 다 찢어져 버려요.
When his kingdom approaches our physical world, our physical world will be torn apart.
kwamba ufalme wake utakapokuwa unakuja tu unakaribia dunia, dunia itayeyuka.
여러분, 예, 여러분 이 우주가 얼마나 큰 줄 아세요?
Do you know how big our universe is?
Je, unafahamu ukubwa wa sayari hii dunia tuliyomo?
예, 이 우리 지구에서 가장 먼 별은 지금 500억 광년을 가야 돼.
So the furthest star that we can see right now is 50 light years away, 50 billion light years away.
Anasema kwamba umbali tuliopo ni karibu milioni 50 hivi kutoka umbali tuliopo kwenda kwenye nyota.
예, 그러니까 이 우주는 어마어마하게 큰 거예요.
So our universe is incredibly big.
Kwa hiyo dunia hii sayari tuliyomo kwa kweli ni kubwa sana.
이게 우주 안에는 이 지구보다 수천 배 큰 별들도 많아요.
And there are stars that are thousands, thousands of times bigger than Earth in our universe.
Na kuna nyota, sayari za nyota mbalimbali ambazo ni kubwa kubwa kupita dunia hii.
예, 그런 별들이 2억 개가 모인 게 은하계예요.
And when 2,000 of those stars come together, or 200 million of those stars come together, we call that one galaxy.
Na nyota hizo zinapokutana pamoja zinaitwa galaxy.
예. 이게 그런 갤럭시가 우주에 수없이 많아요.
And there are thousands of these galaxies in our universe.
Na kuna maelfu na maelfu ya hizo galaxy katika ulimwengu.
예. 그런데 하나님의 나라가 이 우주에 올 때 이 우주가 찢어져요.
But when his kingdom comes, it's going to tear apart our universe.
Na ufalme wako utakapokuja, ulimwengu huu utasambaratika, tutayeyuka.
자, 그래서 학개라는 선지자가 이렇게 하나님의 나라를 예언했어요.
So Prophet Haggai prophesied about his kingdom like this.
Kwa hiyo Nabii Hagai alitabiri na kutamka ufalme wake namna hii.
진동치 않은 나라다.
It's an unshakable kingdom.
Anasema ni ufalme usiotikisika.
그러니까 우리는 하나님의 나라를 붙잡아야
So are you going to rely on the kingdom of God?
Je, utaendelea kutegemea ufalme wa Mungu usiotikisika?
인생이 진동치 않은 거예요.
And then you will be unshaken as well.
Na kisha ukitegemea ufalme usiotikisika, na wewe utakuwa asiyetikisika.
예, unshakable life.
Utakuwa na maisha
You will have this unshakable life.
예, 아멘이죠.
yasiyotikisika.
돈 잡으니까 흔들리는 거예요.
The reason why you're so easily shaken is because you hold on to money.
Kinachosababisha utetemeke sana ni kwa sababu ya fedha,
예, 사람 잡으니까 흔들리는 거예요.
Because you hold on to other people.
kwa sababu ya kutegemea watu.
예, 우리는 하나님의 나라를 붙잡아야 돼요.
But we must always hold on to his kingdom.
Siku zote wewe tegemea ufalme wake.
예, 그런 시편 60에 다윗이 얘기하듯이,
Just as written in Psalm 20,
Imeandikwa katika Zaburi 120
예, 의인은 요동치 아니하리라.
the righteous are not shaken.
la kwamba mwenye haki hatatikisika.
예, 여러분 의인이란 말이에요, 그렇죠?
And you are righteous, aren't you?
Na wewe ni mwenye haki, si ndio mpendwa?
예, 그래서 의인은 절대로 요동치 않는 것이.
The righteous cannot be shaken.
Mwenye haki hatatikisika.
예, 돈이 있어도 없어도 쉐이크하지 않는 거.
Whether you have money or not, you cannot be shaken.
Kama una pesa au hauna pesa, utabaki imara.
예, 고난이 와도 안 와도 더 흔들리지 않아요.
Whether you're facing hardships and sufferings or not, you cannot be shaken.
예, 네.
Kama unapitia magumu au mateso, bado hupaswi kutikisika.
왜냐하면 우리는 하나님의 나라로 살기 때문에.
Why? Because we live according to his kingdom.
Kwa nini? Kwa sababu unaishi kwa viwango vya mbinguni, sio vya duniani.
예, 아멘이요.
Amen?
뭐 이런 간증도 좀 많이 했으면 좋겠는데, 네, 이런 간증도 많이 했으면 좋겠는데,
I hope you will have more testimonies about this.
Ninaamini utabeba shuhuda nyingi sana ukiliamini hili.
이제 지금 이제 빨리 끝내고 가야 돼요.
So we got to quickly finish, but we need to finish the service quickly.
Kwa hiyo tutakwenda kumalizia somo hili haraka haraka,
왜냐면 이제 내일부터 집회이기 때문에.
Why? Because our conference is beginning tomorrow.
kwa sababu kongamano letu linaanza kesho.
자, 오늘 시간이 없어서 끌면 내일부터 집회하는데 방해가 돼요.
And if we delay the time here, then our conference will be a little disturbed.
Kwa hiyo nikichelewesha ibada hapa, hata kongamano kesho litaenda vizuri.
자, 그러나 오늘 주님이 원하시는 말씀 다 전하겠다 말이에요.
But I will speak all the words that God wants to speak to you today.
Kwa hiyo nitanena kile ambacho Mungu anataka ninene kwako leo.
자, 여러분은 간단하지만 이게 하나님의 나라를 좀 이해했어요, 그렇죠?
I said it very simply, but I just depicted what the kingdom of God is.
Kwa hiyo nimesema hivyo tu kwa wepesi, nataka ufahamu kile ambacho nini maana ya ufalme wa Mungu.
예. 그러니까 가장 중요한 핵심은 바로 교회는 하나님의 나라라는 것이에요.
And the point of this is that the church is within the kingdom of God.
Umuhimu wa somo hili ni kwa sababu kanisa liko ndani ya ufalme wa Mungu.
예. 예, 지난 23년 동안 내가 전 세계는 이 목회자들을 훈련시켰는데,
And for the past 24 years, I've been going around the world to train pastors.
Miaka karibia 24 iliyopita nimekuwa nikizunguka dunia nzima nikifundisha wachungaji.
자, 그러니까 나는 이 평신도들랑은 거의 만날 시간이 없어요.
So I don't really have a lot of time to meet the laymen.
Kwa hiyo sitaki kuchukua muda mrefu sana hapo.
그러니까 이렇게 로컬 교회에서 이렇게 평신도를 만나는 게 참 기쁨이에요.
So it brings me a lot of joy that I can meet the laymen of the local churches.
Kwa hiyo huwa na furaha sana napokutana na watendakazi ambao wanajifunza kanisani.
자, 왜 목회자만 계속 만나느냐?
Why do I only meet with pastors?
Kwa nini napenda sana mimi kuwa na wachungaji?
그것은 바로 교회에서 가장 중요한 사람이 목회자이기 때문이에요.
It's because the pastor is the most important figure in the church.
Kwa sababu wachungaji wana nafasi ya muhimu sana makanisani.
그래서 그 교회 담임 목사를 보면
So when you look at the senior pastor,
Kwa unapomtazama mchungaji kiongozi,
예, 그게 하나님의 교회인지 아닌지 알아요.
you can tell whether or not that church is the church of God.
unaweza ukafahamu kwamba hili ni kanisa la Mungu au sio la Mungu kwa kumwangalia mchungaji kiongozi.
예, 그거는 마태복음 16장에 나와 있는 얘기예요.
And it's written in Matthew 10, 11.
Imeandikwa katika Mathayo 11.
예, 그렇기 때문에 목회자가 교회의 영광을 그렇죠, 분명히 확정지을 수 있는 사람이고,
The senior pastor must be able to confirm of the glory of the church.
Mchungaji kiongozi lazima adhihirishe utukufu wa kanisa analoliongoza,
예, 반대로 교회를 죽일 수도 있는 사람이 목회자예요.
On the other hand, he is responsible for the death of the church as well.
kwa sababu yeye ana wajibu mkubwa kwa ajili ya kanisa.
예, 그렇기 때문에 내가 지난 23년 동안 목회자만 사역을 한 거예요.
That's why for the past 24 years, I have only engaged with the pastors.
자,
Ndio maana miaka 24 yote nimeitumia nikitenda kazi na wachungaji.
예, 자, 내일부터 여러분 탄자니아의 목회자들과 내가 만나요.
And starting tomorrow, I'm going to meet with the pastors of Tanzania.
Na kuanzia kesho nitakuwa nikikutana na wachungaji wa Tanzania kwenye kongamano.
예, 분명히 내가 느끼고 믿기로는
And this is my sensation and my belief.
Na hii ndio imani yangu
예, 내일 집회가 탄자니아에 아주 중요한 일을 하나님 만드실 것이.
God will do something very important for Tanzania through the conference tomorrow.
ya kwamba nataka nifanye jambo la muhimu sana kupitia Tanzania kesho katika kongamano.
예, 예, 왜냐하면 교회는 만물을 다스리는 권세가 있기 때문에.
Because the church has authority to rule over creation.
Kwa sababu kanisa limeitwa kutawala kila kiumbe duniani.
예, 예, 여러분 나라의 목회자가 거룩하게 일어날 때,
So when your pastors are raised in holiness,
Tafadhali wachungaji wenu mwalete.
예, 교회는 필연적으로 영광스럽게 돼 있어요.
the churches of Tanzania will become glorious as well.
Kanisa la Tanzania lazima litatukuka katika jina la Yesu.
자, 그렇기 때문에 여러분 내일부터 하는 집회를 기도해 줘야 되는 거예요.
So you must pray for the conference that begins tomorrow.
Kwa hiyo nikuombe uendelee kufanya maombi kwa ajili ya kongamano letu.
자, 그러면 이제 계속 우리 말씀 봅시다.
So let us look into the Word of God.
Hebu tuangalie neno sasa.
자, 근데 거기 하나님의 나라의 비밀을 나타낸다 그랬어요.
So again, it says this, the secrets of His kingdom have been given.
Kwa maana nyingine nasema kwamba siri ya ufalme wa Mungu,
자, 이 마가나 바울에게서 비밀이란 말을 얘기할 때는
So when people like Paul and Mark say secret,
watu kama kina Paulo na Marko wamepewa siri.
그거는 하나님의 말씀의 계시를 얘기하는 거예요.
it is talking about the revelation of the Word of God.
Inaongelea kuhusu mafunuo ya neno la Mungu.
자, 그러니까 비밀이란 말과 앞에 뒤에 나오는 아포칼립스 나타난 말은 같은 내용의 의미예요.
So this word secret and the word apocalypse that appears mean the same thing here.
Kwa hiyo neno hili siri linamaanisha mafunuo fulani ya kufunuliwa.
자, 그래서 그러니까 하나님의 나라가 말씀 가운데 계시됐다 그런 것이죠.
So the 하나님 나라, the kingdom of God, the kingdom of God must follow the word of God, which is revealed through revelation.
하나님의 나라가 말씀 가운데 계시됐다.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu lazima ufate neno la Mungu ambalo lina mafunuo au limefunuliwa.
예, 예. 그래서 아까도 얘기했지만 이 말씀은 모두가 다 하나님의 나라에 대해서 얘기한다는 거예요.
So like I said, the whole Bible talks about what that kingdom of God is.
Kwa hiyo kama nilivyosema, karibia Biblia nzima hunena kuhusu ufalme wa Mungu ni nini.
예, 많은 사람들이 성경의 핵심은 사랑이다 이렇게 말을 해요.
Many people say the main point of the Bible is love.
Watu wengi wanasema kweli kwamba umuhimu wa Biblia nzima ni upendo,
예, 맞는 얘기죠.
And that's not wrong.
na hiyo ni sahihi tu,
그러나 하나님의 나라의 한 요소가 사랑일 뿐이에요.
But that's not the main point. It is one element of the kingdom of God.
lakini hilo sio jambo la muhimu kupita yote. Jambo la muhimu kupita yote ni ile hali ya ufalme wa Mungu.
네, 그러니까 사랑은 하나님의 나라 전체를 말하는 것이 아니다라는 거예요.
So when you just say love, you cannot cover the whole kingdom of God.
Kwa hiyo unaposema tu neno upendo, haufuniki ufalme wa Mungu wote.
예, 그러니까 사랑은 하나님의 나라의 중요한 요소라는 거예요.
Love is just one important element of that kingdom.
Kweli ya kwamba upendo ni sehemu mojawapo ya ufalme wa Mungu.
자, 그래서 그 하나님의 나라가 비밀인데 그것이 드러났다는 것이에요.
So the kingdom of God used to be a secret, but now it is revealed.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu hapo awali ilikuwa ni siri, lakini sasa siri hiyo imefunuliwa.
자, 골로새 1장 25절에 보면
In Colossians 1:20, 22, 25,
25
Wakolosai 1:25
이게 말씀의 비밀이고
that the word is, it says the word is secret.
anasema neno la Mungu ni siri.
그 비밀이 드러날 때 영광이 드러난다 그랬어.
When that secret is revealed, glory manifests.
Unajua Siri inapofunuliwa manake utukufu umefunuliwa.
그리고 예, 그 영광이 드러날 때 풍성함이 드러난다 그랬어요.
When that glory is revealed, His abundance is also revealed.
Kwa hiyo utukufu unapofunuliwa na utele wa kimungu pia hufunuliwa.
자, 그러니까 여러분이 빛이 이 프리즘을 통과하면 빨주노 천보라는 이 빛이 여러 빛이 생기듯이,
So just like when light goes through a prism, it is separated into a spectrum of light.
Na kwa hiyo ni kama vile taa inapokuwa imewashwa inatenganisha.
예, 하나님의 말씀은 영광으로 드러나게 돼 있어요.
God's word will always manifest in glory.
Kwa hiyo neno la Mungu siku zote hudhihirishwa katika utukufu.
그리고 그 영광은 이렇게 풍성함으로 드러나게 돼 있어요.
And that glory will manifest in the form of abundance.
Na utukufu unapojifunua hujifunua katika hali ya utele kwenye kila eneo la mtu.
자, 그래서 하나님의 나라는 잔치라고 말할 수 있어요.
So you can call the kingdom of God a festival.
Kwa hiyo unaweza ukaita ufalme wa Mungu ni sherehe, kusherekea.
예, 하나님의 나라는 풍성하다는 말을 이제 에베소서 하는 거예요.
In the book of Ephesians says the kingdom of God is very abundant, it's very rich.
Kwa hiyo anasema kwenye kitabu cha Efeso kwamba ufalme wa Mungu unaitwa kuja kwa utele.
자, 그래서 교회 안에 그 풍성함, 잔치가 되는 이유는
The reason why it is a festival within the church
Sababu kwa nini inapaswa kuwa kusherekea kwenye kanisa?
한 영혼을 예수님처럼 만드는 데 필요한 모든 것을 교회를 통해서 다 주신다는 거예요.
is because God has given the church everything necessary for one soul to become like God.
Ni kwa sababu Mungu ametoa kila kinachotakiwa ili mtu mmoja, nafsi ya mtu mmoja ifanane na Mungu.
예. 지금 우리 여기 고등부 사역자들도 왔지만,
Right now you can see our high schooler ministers, high school ministers.
Unaweza ukaona sasa wale wa watumishi kwenye shule za juu,
예, 우리 교회는 500명 성도가 전체가 다 은사와 사역을 다 해요.
All 500 members of our church are able to utilize spiritual gifts, and they are able to minister. All 500 people of our church are able to minister and use spiritual gifts.
washirika wote karibu 500 wa kanisa lao wamefundishwa, wanaweza kuhudumu vizuri.
너 와봤잖아.
You came to our church, right? Yeah.
말해줘야지.
You can witness to them about our church.
Yeah, Bwana asifiwe wapendwa.
예.
Amen. Nimepata neema ya kwenda kwao kwa wapendwa hawa kule Korea.
예. 근데 이것은 우리 교회가 특별한 교회의 모습을 가지고 있는 게 아니에요.
But our church is not unique or special in any way.
Na kanisa lao si kwamba lina umuhimu sana mkubwa,
초대교회가 그랬어요.
This is how the early churches were like.
lakini wanaishi kama kanisa la kwanza, na ndivyo ilivyo.
이 초대교회는 원래 하나님이 디자인한 원리대로 움직이는 교회였단 말이에요.
Early churches were churches that followed the original design of God.
Kanisa la kwanza liliishi kwa kufuata utaratibu na mwongozo wa hapo mwanzo wa kimungu.
자, 그러니까 이 세상 어느 교회라도 하나님의 디자인 원리대로 움직이면 교회는 그렇게 되는 것이에요.
So no matter where you're located in the world, if you follow the design of God, this is how the church will become.
Haijalishi eneo lolote lililopo duniani, ukimfuata Mungu hata wewe utakuwa hivyo.
예, 내가 지난 24년 동안 한 일이 그거예요.
And this is what we have been doing for the past 23 years.
Ndio maana hii tumekuwa tukienda na huduma miaka 24.
그래서 전 세계에 있는 모든 생명사역이 우리 교회처럼 이렇게 쓰는 거예요.
So all the Zoe Ministry churches around the world are being raised like our church.
Kwa hiyo makanisa yote ya Zoe duniani yanafanana kabisa na kanisa letu.
예. 예, 내일도 이제 16국에서 이제 우리 생명사역 교회들 모이는데,
And starting tomorrow, 16 countries will be gathering to a conference.
Na kuanzia kesho mataifa 16 yatakuwepo kwenye kongamano hapa.
예, 예, 이제 그 교회들이 다 그렇게 이 하나님의 디자인 원리대로 움직이는 교회들이란 말이죠.
And these churches, these Zoe Ministry churches, are churches who are following the design of God.
Na kanisa hili la Zoe ni kanisa ambalo linafuata mwongozo wa kimungu.
자, 그러니까 나는 내가 가지고 있는 경험이나 내가 가지고 있는 어떤 철학을 갖고 여러분과 얘기하는 게 아니라,
So I'm not speaking to you with my own philosophy and or is it my own experiences.
Siongei na wewe kwa falsafa tu na maneno yanayotoka kwangu.
예, 엄밀해서 그렇게 말하는 사람들의 말씀은 들을 필요도 없어요.
Strictly speaking, you do not need to listen to speakers who speak out of their own experiences like that.
Hauhitaji tu kuongea na kusikiliza mtu ambaye anaongea falsafa zake.
예, 예, 이건 하나님의 디자인 원리, 하나님의 말씀이 어떻게 교회를 말하냐, 이게 중요한 거단 말이죠.
This is the design of God. How is the Word of God saying what the church is?
Ni namna Mungu alivyotengeneza kanisa, ndio Biblia inaonyesha namna Mungu alivyotengeneza kanisa.
예, 그렇기 때문에 교회는 그렇게 움직이면 그렇게 된다는 것이죠.
And it says if the church moves like this, it will be created like this.
Na inaonyesha na kufundisha kwamba kanisa likitembea hivi matokeo yake yatakuwa hivi.
자, 그러니까 하나님의 교회는 하나님의 나라의 풍성함을 가지고 있는 것이.
So the church of God must have the abundance of His kingdom.
Kwa hiyo kanisa la Mungu lazima liwe na utele wa kimungu wa ufalme wa Mungu.
그렇기 때문에 전 성도가 전부 초대교회 같은 성도가 되는 거예요.
That's why every member of the church are able to follow the likeness of the early church.
Ni lazima, kwa mfano kama washiriki wetu kanisani lazima wafanane na muongozo wa kanisa.
예, 오늘 내가 치유하는 것처럼 모든 은사들을 성도들 다 사용하는 거예요.
Just as I am able to heal, all the members of our church are able to heal just like me.
Kama vile ambavyo naweza kuombea uponyaji, washirika wengine wote pia nao wanapaswa waweze kuombea uponyaji.
예, 예, 지금도 우리 평신도들이 중국 가서 사역하고 있어요.
Even now, we have sent our laymen to minister in China.
Hata sasa tumetuma watendakazi kule China kutumika.
예, 예, 평신도들이 전 세계 교회 나가서 사역한단 말이에요.
Our laymen are sent all around the world to minister churches.
Na wale watumishi wanasema wanaenda huku wakihudumia makanisa.
이제 우리 프랭크 목사님도 그렇게 곧 될 것이요.
And we will soon send people to Pastor Frank's church as well.
Na pia muda mfupi tutakuja kuachilia watumishi watakao kuja kwenye kanisa la mchungaji Frank.
그래, 이 탄자니아 이제 많은 교회들이 이제 그게 될 것이에요.
Tanzania ili inuke.
And we will raise up more churches in Tanzania.
Tunataka tuyainue makanisa Tanzania kwa utukufu wa Bwana.
예, 예. 엄밀히 따서 아프리카 사역은 아프리카 교회가 해야 돼요.
Strictly speaking, Africa has to be ministered by African churches.
Kwa kiuhalisia ni kwamba makanisa ya Kiafrika yamekuwa yakihudumiwa na Waafrika, makanisa mengine ya Kiafrika.
아멘이죠. 예?
Amen?
예.
Si ndio wapendwa?
예, 내가 내일부터 이제 목회자들과 나누겠지만 이 아프리카 상황이 굉장히 위급하고 굉장히 위험한 상황이에요.
And I'll share with the pastor starting tomorrow about how dire and how dangerous and urgent the situation in Africa is.
Na nitashirikiana na wachungaji kesho kuonyesha ni namna hatari gani iliyopo katika dunia na tunavyoenenda kwa sasa.
예, 원수들이 지금 너무나 강력하게 밀어오고 있단 말이에요.
Demons are pushing you back too far.
Nakuta mapepo yanasukuma watu mbali sana.
예, 여러분들이 눈을 떠야 돼요.
So your eyes have to be opened.
Kwa hiyo lazima ufungue macho yako.
예, 이제 여러분 모두가 다 하나님의 나라로 충만해야 돼요.
You must all be filled with the kingdom of God.
Wote lazima mjazwe na ufalme wa Mungu.
자, 그래서 그 비밀, 하나님의 나라가 말씀으로 드러난 상태를 갖다 비밀이 드러났다 이렇게 하는 거예요.
So when the kingdom of God is revealed through the word, that is what we call the secrets being revealed.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapokuwa ndani mwako, hicho ndicho tunachoita kwamba siri imefunuliwa au una ufunuo wa neno.
자, 그러니까 하나님의 말씀은 비밀이지만,
And even though the word of God is secret,
Na japokuwa neno la Mungu ni siri,
예, 근데 그 말씀은 드러났나 이거죠.
that secret will be revealed.
lakini siri hiyo itawekwa dhahiri, itafunuliwa.
자, 근데 누구에게 드러나느냐?
But who is it going to be revealed to?
Lakini utafunuliwa kwa nani? Ufunuo huo.
예, 바로 너희에게는 드러났으나 외인에게는 비밀이다 이렇게 얘기했어요.
It says it will be given to you, but for those outside, it is still a parable.
Nasema ufunuo huo utapewa wewe, lakini walioko kule nje hawatapewa.
자, 그러니까 여러분들이 하나님의 이 말씀들을 이해 못하는 이유는,
So the reason why you cannot understand the word of God
Sababu ni kwa nini huwezi kuelewa neno la Mungu?
예, 말씀이 어려서가 아니라,
is not because the word is difficult.
Si kwa sababu neno la Mungu hili haieleweki,
왜냐하면 이 성경은 그 당시에 가장 하층민이 이해할 수 있는 말로 기록했기 때문에,
Because the Bible was written in a language that was given to those who were at the lower class of society.
kwa sababu Biblia imeandikwa kwa lugha ambalo zilikuwa ni za watu wa hali ya chini kabisa, waelewa wa chini.
예, 그 말 자체가 어려워서 성경을 이해 못할 일은 없단 말이에요.
The language itself is not difficult, so that's not the issue to why we cannot understand.
Kwa Biblia si ngumu, kwamba tatizo ni kwamba hatuelewi. Shida sio kwamba Biblia imeandikwa katika lugha ngumu.
자, 제자가 되지 않았기 때문에 이해를 못한다는 거예요.
It's because you have not become a disciple yet that you do not understand.
Ni kwa sababu mtu hajaamua kuwa mwanafunzi kwanza au mfuasi, kwa uelewa unakuwa haupo.
그때만 교회 안에 제자가 아닌 사람들이 이 말씀은 볼 수는 있어 영원히 비밀인 거예요.
To those who are not disciples within the church, they can read the Bible, but it will never be revealed to them.
Kwa wale ambao sio wanafunzi wa kweli wa Yesu, wanaweza wakasoma neno lakini wasilielewe.
자, 그러니까 교회는 성도가 들어와서 어느 일정 시간이 지나면 모두 다 제자가 돼야 돼.
So after a while, when a newcomer comes into the church, they have to become a disciple.
Kwa hiyo baada hapo mtu anapookoka kaja kanisani, hatua inayofuata lazima awe mwanafunzi, afundishwe.
예, 그건 목사가 만드는 일이 아니라
And that's not created by the pastor.
Na hilo jambo si mchungaji aliyejiamulia kulifanya,
하나님이 통치하기 때문에,
It's because God reigns.
ni kwa sababu Mungu ndiye anayetawala na anaongoza.
예, 하나님이 그렇게 만드신다는 거예요.
And that's what He will create within the church.
Na ndio maana watu lazima wawe wafuasi na wanafunzi kanisani.
예, 이 교회에서 우리가 하나님을 사는 방식을 그래서 은혜다라고 얘기하는 거예요.
And the way that we live within the church under Him is what we call grace.
Na kwa hiyo tunapoishi kanisani ndani mwake, ndio hicho kinaitwa tumepokea neema.
자, 은혜라고 말하는 것은 선물을 받는다 그런 뜻이에요.
To have grace means you have received a gift.
Na kuwa na imani maana yake umepokea kipawa.
예, 여러분들이 교회 들어오면 하나님이 계속 선물을 주시는 거예요.
When you come into the church, God continues to give you his gifts.
Na unapokuja kanisani ukaokoka tayari Mungu huendelea kukujaza vipawa.
자, 선물을 못 받는 이유는 두 가지예요.
And there are two reasons why you cannot receive the gifts.
Na kuna sababu mbili ambazo ni vizuizi kwa nini mtu aweze kupokea vipawa.
교회가 하나님의 나라를 열어놓지 않았기 때문에 그래요.
Firstly, it's because the church has not been open to the kingdom of God.
Kwanza, sababu ya kwanza ni kwamba kanisa kama halijafunguka na kufungua mlango kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
또 여러분들이 빈손 들고 와서 그 선물을 받는데 뭔가 손에 다른 걸 쥐고 있기 때문에 은혜를 못 받는 거예요.
Secondly, it's because you're coming with hands filled already, so you have no space to hold on to what he gives you.
Na sababu ya pili ni kwamba mtu anakuja na mambo yake, mikono imejaa vitu, hawezi akapokea vipya.
이 두 가지가 분명하다면 여러분은 계속 선물을 받고 있을 거예요.
But when these two conditions are met, you're constantly receiving the gifts of God.
Kwa hiyo vitu hivi viwili vinapokuwepo kwa mtu, anashindwa kupokea vipawa vya kimungu.
예, 왜 우리는 하나님으로부터 계속 선물을 받아야 될까요?
Why do we receive so many gifts from God continuously?
Kwa nini tunapaswa kuwa endelevu tukipokea vipawa mbalimbali vya kimungu?
예, 바로 하나님의 나라를 여러분을 착한 사람 만드는 목적이 있지 않기 때문에 그래요.
It's because the purpose for receiving this is not for us to become good people in the kingdom of God.
Ni kwa sababu tunapopokea vipawa sio kwamba ili sisi wenyewe vitufaidishe binafsi,
예, 예, 처음도 말했지만 여러분을 예수님처럼 만드는 게 목적이기 때문에 그래요.
Like I said from the start, the purpose is for you to become like Jesus.
lakini kusudi kubwa ni kwamba wewe ufanane na Yesu, ndio maana unapewa vipawa.
예, 예, 요한복음 14장 12절에 분명히 얘기하고 있어요.
It's written clearly in John chapter 14, verse 12.
Ukisoma Yohana 14 mstari wa 12,
나를 믿는 자는 나를 할 것이요 나보다 큰 일을 하리라.
Those who believe me will do things just like I and do greater things than I.
kwa wale waniaminio watatenda mambo makuu kuliko niliyoyatenda.
예, 우리가 이 교회에서 가지고 있는 목적은 여러분 모두를 다 하나님처럼 만드는 거란 말이에요.
So the purpose that we have in the church is to make you become like God.
Kwa hiyo kusudi kubwa tulilo nalo au kanisani ni kukufanya wewe ufanane na Mungu.
예, 그것은 내 노력으로는 불가능해요.
And this is impossible with my own effort.
Kwa hiyo hilo jambo ni gumu kwa nguvu zetu wenyewe za kibinadamu.
그때 우리는 하나님이 주시는 선물을 받아야 되는 것이에요.
This is why we must receive all the gifts from God.
Ndio maana lazima tukubali kupokea vipawa na neema ya Mungu.
아멘.
Amen.
Amen.
자, 그렇기 때문에 하나님의 나라는 제자가 아니면 받아들일 수 없는 거예요.
So without being a disciple of God, you cannot receive from his kingdom.
Kwa hiyo usipokuwa mfuasi au mwanafunzi wa Yesu, huwezi ukapokea kipawa.
자, 제자는 누구냐?
Who are the disciples?
Mwanafunzi wa Yesu ni yupi?
자기 생각이 없는 사람이에요.
Those who do not have their own thoughts.
Ni wale ambao hawana mawazo yake, watembee kwa mawazo yao wenyewe.
자기 방법이 없는 사람이에요.
Those who do not follow their own ways.
자기 계획이 없는 사람이에요.
Wale ambao hawafuati njia zao wenyewe.
자기 소유가 없는 사람이에요.
Those who do not have their own plans or possessions.
Wale ambao hawana mipango yao binafsi na kuacha mipango ya Mungu.
예, 모든 걸 버리고 주님만 쫓는 자예요.
Those who are willing to throw away everything and follow Jesus.
Wale ambao watakubali kupoteza kila kitu na kumfuata Yesu pekee.
예, 이게 바로 제자예요.
These are the disciples.
Hawa ndio wanafunzi wa Yesu kweli kweli.
예, 그래서 우리 교회도 성도들이 절대 유산 가질 수 없어요.
So that's why in our church, nobody gets an inheritance. Nobody receives an inheritance from their parents. Parents.
Katika kanisa lao hakuna ambaye anapokea urithi kutoka kwa wazazi wake,
자기 것이 없단 말이죠.
Because we do not own anything.
kwa sababu hawamiliki chochote.
예, 자기 계획으로 살면 안 돼.
If you live by your own plans,
Kwa hiyo ukiishi kwa kufuata mipango yako pekee,
예, 모두 제자로 헌신되어 있단 말이에요.
then you cannot live as a disciple. Everybody must become a disciple within the church.
kwa hiyo huwezi ukawa mwanafunzi wa kweli, ni lazima ufuate mipango ya Mungu ili uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli.
자, 그러니까 이 하나님의 나라가 제자에게는 계속 드러나고 있단 말이에요.
But the kingdom of God is opened continuously to the disciples.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu unaendelea kufunguliwa na kufunguka kwa wafuasi wa wanafunzi wa Yesu.
예, 제자로 살면 하나님의 나라가 계속 여러분을 통해서 나타난단 말이에요.
If you live as a disciple, then his kingdom will continue to manifest through you.
Kwa hiyo ukiishi kama mwanafunzi wa Yesu, ufalme wa Mungu utaendelea kudhihirika na kufunuliwa kwako.
예, 그분의 나라, 그분의 통치는 계속 다가오는 나라이기 때문에 그래.
Because his kingdom and his reign is coming upon, approaching you directly.
Kwa hiyo ufalme wake na utawala wake unakuwa kila siku unakukaribia.
자, 그러니까 1차적으로 하나님의 나라로 살면 제자가 돼야 되는 것이.
So firstly, if you're going to live in the kingdom of God, you must become a disciple.
Kwa hiyo kitu cha kwanza au sharti la kwanza kuwa mfuasi wa Yesu ni kuishi katika ufalme wa Mungu.
아멘.
Amen.
Amen.
아멘이죠?
Amen.
Amen.
아멘. 아멘.
Amen.
자, 그런데 이제 12절에 보니까
Now let's look at verse 12.
Sasa tuangalie mstari wa 12.
그 이사야 6장에 있는 예언을 이제 들어서 마가가 얘기하는데,
6장이요. This is a quote from Isaiah chapter 9, chapter 6.
Amesema amechukua andiko hili kutoka kwenye kitabu cha Isaya ule sura ya 6.
자, 보기는 보아도 알지 못하며
They may indeed see but not perceive,
Kwamba ili wakitazama wasitazame wasione,
예, 듣기는 들어도 깨닫지 못하며,
And may indeed hear but not understand,
na wakisikia wasisikie wasielewe,
예, 돌이켜 죄의 사함을 얻지 못하게 한다 그랬어요.
lest they should turn and be forgiven.
wasije wakaongoka na kusamehewa.
자, 그러니까 하나님의 말씀을 계속 믿음으로 받으면서 계속 자기 것을 버리고 믿음으로 살아야 되는데,
So you live by faith as you remove all the things within you as you eat the word of God.
Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa imani na kuondoa kila kitu ndani na kuishi kwa neno la Mungu.
예, 이제 하나님의 말씀을 계속 거부하다 보니까
But since you are rejecting the word of God,
Lakini ukilikataa neno la Mungu,
이제 하나님과 관계없는 사람들이 된 거예요.
that's why you're living a life apart from God.
manake utaishi maisha ya mbali bila Mungu.
예, 그래서 보긴 보아도 보지 못한다는 것이.
And that's why even though you may see, you do not perceive.
Ndio maana unaweza ukatazama lakini usione.
예, 듣기는 들어도 깨닫지 못한다는 것이.
And though you may hear, you do not understand.
Unaweza ukasikiliza lakini usielewe.
자, 그래서 돌이켜라는 건 결과적으로는 그들이 죄를 해결할 수 없게 됐다는 거죠.
And in the end, they cannot resolve their issue of sin.
Na mwisho wa siku hautaweza kushinda maisha ya dhambi.
자, 그러니까 우리가 교회를 들어오면 제자가 되는 안 되는 어떤 선택의 문제가 아니라,
So it's not a matter of choice for us to become a disciple when we come into the church.
Kwa swala la kuwa mwanafunzi sio swala la kuchagua na kuamua tu, ni lazima.
예, 반드시 그렇게 돼야 되는 것이에요.
We must surely become disciples.
Ni lazima kwa uhakika ukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu.
아니면 결과적으로는 죄인으로 결론이 되는 거예요.
If not, our conclusion will remain as sinners.
Manake usipokubali kuwa mwanafunzi wa Yesu utabaki tu mwenye dhambi na maisha ya dhambi.
자, 더 나가서 이 하나님의 성경에서 여러분에게 주시는 말씀들은
Furthermore, the Word of God that is given to you through the Bible
Kwa hiyo neno la Mungu limeachiliwa kupitia Biblia.
절대로 선택의 문제를 갖고 논하는 책이 아니에요.
is not a book that discusses about your choices.
Kwa sio habari ya kuamua wewe kujiamulia amulia.
예, 하나님의 나라로 사는 유일한 삶이 무엇이냐, 이걸 가르쳐준 책이란 말이에요.
It's showing you one way of life according to His kingdom.
Manake inakuonyesha njia ya kweli ya ufalme wake.
자, 여러분이 믿음으로 살지 않으면
If you do not live by faith,
Manake kama hauishi kwa imani,
그건 믿음으로 살지 않는 것으로 끝나는 게 아니라
then your life does not end just by being faithless.
manake utaishi maisha ambayo ni mtu usiyekuwa na imani kabisa.
무엇인가 다른 것을 살고 있단 말이죠.
It means you're living according to something else.
Manake utaishi kwa kulingana na viwango vya vitu vingine ambavyo sio neno.
그러니까 우리는 오직 믿음으로만 살 수밖에 없어요.
But for us, we must only live by faith.
Kwa kwetu tunapaswa kuishi kwa imani tu.
그러니까 성경은 유일한 삶의 선택을 얘기하고 있는 것이에요.
The Bible only speaks about the only way of life.
Kwa hiyo Biblia inaposema kuhusu njia moja ya pekee tu ya imani,
예, 근데 이게 얼마나 편안한 삶인지 몰라요.
And you have no idea how simple and relaxed and good this life is.
na unajua tu hili swala sio gumu sana kihivyo unavyolichukulia.
예. 세상의 삶은 매일같이 갈등해야 돼.
In the world, every day is a struggle.
Katika dunia kule, wapendwa, msidhani kuna wepesi, ni magumu kule.
예, 예, 가질 거냐 말 거냐.
Are you going to own it or are you going to not?
Je, utakubali kuishi kule duniani au kuja huku upande wa pili?
예, 이제 이걸 어려운 말로 이원론의 삶이다 그렇게 얘기해요.
The reason why it is difficult is because we're living under two systems, dualism.
Kwa nini tunakabiliwa na ugumu? Ni kwa sababu tunaishi kwenye mifumo na miundo ya uongozi mbili.
예, 그러니까 세상은 늘 갈등하고 염려할 수밖에 없어요.
So that's why the world is always filled with struggles and concerns.
Kwa hiyo dunia utakuta imejaa masumbufu na mahangaiko mengi.
예. 그러나 하나님의 나라는 오직 하나님으로만 살면 돼요.
But in the kingdom of God, we only live according to His will.
Lakini katika neno la Mungu na ufalme wa Mungu tunapaswa tu kuishi kulingana na mapenzi yake.
우리는 이걸 일원론이다 이렇게 얘기하는 거예요.
We call that monism. One system.
One way.
Monism.
Kuishi kulingana na muundo wa uongozi wake tu mmoja.
Oneism.
예, 하나님이 우리가 어떤 일을 해야 돼?
So let's say we have to do something,
Kwa tuseme kuchukulia kwamba tunapaswa kufanya jambo fulani.
예, 돈도 없어.
but we lack money.
Lakini pengine tunapenda pesa.
사람도 부족해.
We lack people.
Tunapenda watu.
예, 우리 갈등이 안 해요.
Do you think we'll struggle with it?
Je, kupenda watu na kupenda fedha ni kitu mtu
안 한다 이 말이죠.
No.
anahangaika nacho?
No.
왜냐하면 하나님의 뜻이면 하는 거기 때문에.
Why? Because if it is the will of God, it will happen.
Kwa nini? Kwa sababu kama ni mapenzi ya Mungu itakutokea tu.
예, 하나님의 나라는 그렇게 움직이는 거예요.
This is how the kingdom of God works.
Sivyo ufalme wa Mungu unavyotenda kazi.
예, 지난 23년 동안 우리가 우리 교회에서 이 사역을 하면서 전부 그렇게 움직였어요.
And that's how we've been moving in our ministry for the past 23 years.
Na hivyo ndivyo ambavyo wamekuwa wakienenda kwenye wepesi kwa miaka karibu 33 kwenye huduma yao.
예. 이번에도 우리가 사역하는데 5억이라는 돈이 들어가.
And this time we spent 500 million in this conference.
Na katika kongamano hili wametumia milioni 500 kwenye kongamano tu hili.
근데 이제 연말에 갈수록 우리 교회는 이제 재정이 없어요.
But as we near the end of the year, our church loses a lot of money.
Lakini mwisho wa mwaka tukipiga hesabu ni fedha nyingi zinakuwa zimekwenda.
그래서 예, 그러니까 돈이 없으니까 집회를 해야 되냐 말아야 되냐.
And since we were lacking money, we were wondering, should we hold this conference or not?
Na kwa sababu sasa wengine tunapokuwa tuna hela tunaanza kusema tuendelee na kongamano au tuache.
하나님 하라는 거예요.
But God said, proceed with it.
Lakini Mungu anasema songa mbele usiache.
예.
그리고 하기로 결정했어요.
And that's why we decided to go with it.
Na ndio maana tukaamua kusonga mbele na Mungu kwa imani.
그리고 어떤 한 사람이 전부 이 집회를 헌신했어요.
And one person gave us money to fund this conference.
Na mtu mmoja tu ndiye alijitoa akatupa fedha kwa ajili ya hili kongamano.
예, 여러분, 그러니까 하나님의 나라 사는 것은 갈등을 하는 것이 아니에요.
So there's no struggle when we live in the kingdom of God.
Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu, wapendwa, hakuna mahangaiko unavyofikiria hivyo.
하나님의 뜻이냐 아니냐.
The only thing is, is this the will of God or not?
Ni kitu cha kufikiria tu kwamba je, kama ni mapenzi ya Mungu hakuna mahangaiko.
아멘.
Amen.
예. 이게 그러니까 하나님의 나라 사는 감격이고 기쁨인 것이에요.
So that's why we are inspired when we live according to his kingdom.
Kwa ndio maana tunaamshwa na kuwa na uamsho ndani mwetu kuishi maisha ya ufalme wa Mungu.
아멘. 예.
Amen.
Amen.
자, 그래서 14절을 봅시다.
Now let us go to verse 14.
Sasa angalia ule mstari wa 14.
자, 그러니까 결국 우리는 하나님의 나라 산다는 것은 가장 중요한 것이 말씀이라는 걸 알았어요.
And now we learn that the most important thing in the kingdom of God is to receive his word.
Na sasa kitu cha msingi katika ufalme wa Mungu kupita vyote ni mtu kupokea neno.
예. 여러분 자동차에 키를 걸고 시동을 걸면 자동차의 이 부품 200만 개가 다 움직이는 거예요.
When you turn on the engine of a car, all like 200 million of those components are working together to make it run.
Unapowasha gari lako namna hii, kuna vyombo mbalimbali vinavyotenda kazi pamoja, vinaamsha gari iweze kutoka.
예. 마찬가지로 하나님의 말씀이 움직이면 하나님의 나라가 움직이는 거예요.
Likewise, if you're under the kingdom of God, then his word is moving within you.
Amen. Anasema vile vile kama vile unapokuwa katika ufalme wa Mungu, neno la Mungu linapokuwa ndani ni kama ufunguo unaofungulia vitu vitende kazi maishani mwako.
자, 그런 의미. 아멘. 예.
Wiki tatu zilizopita nilikuwa kule katika nchi ya Dominican Republic.
이게 손이 잘라진 사람이 이걸 접했는데 10cm가 손이 짧은 사람이 나왔어요.
There was a person that broke his arm and had to go through surgery, which made one arm 10 centimeters shorter than the other.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja alikuwa amevunjika mkono, alipaswa aende hospitali.
예, 그리고 하나님 기도했어요.
And I prayed to God.
Na nikamuomba Mungu
명령했어요. 명령.
And I commanded him,
na nikaamuru,
나와라.
come out.
achilia, ondoka.
10cm가 축 나왔어요.
And then it came out 10 centimeters.
Mara hiyo mkono tu kanyooka namna hiyo.
예, 이 하나님의 나라의 능력이에요, 여러분들.
This is the power of the kingdom of God.
Sasa hiyo ndio nguvu ya ufalme wa Mungu.
예, 하나님의 나라는 온 열왕과 열왕을 다스리는 권세가 있다고 그랬어요.
The kingdom of God has authority to rule over all the kings of the king and the lords of this world.
Ufalme wa Mungu una nguvu ya kutawala na kutiisha kila falme yoyote duniani humu.
예, 하나님의 나라는 그 자체가 지혜인 거예요.
Because the kingdom of God itself is wisdom.
Kwa sababu ufalme wa Mungu wenyewe umebeba hekima kubwa.
자, 그래서 디모데전서 3장 15절에 이렇게 얘기하고 있어요.
And that's why it is written in 1 Timothy 3:15.
Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 3:15
예, 교회는 진리 사수의 터다.
The church is the foundation of truth.
nasema kanisa ndio msingi wa kweli.
자, 그러니까 교회에 진리가 없으면 그건 교회가 아니라는 거예요.
So if the church lacks the truth, then it is not a church.
Kwa kanisa likishakosa kweli, haliwi kanisa la kweli.
반드시 교회에는 진리가 흘러야 되는 거죠.
The church must have the truth within it.
Kanisa lazima libebwe katika msingi wa ukweli.
그럴 때 모든 것이 다 함께 움직이는 거예요.
That's when everything else is created within it as well.
Ndio maana hata vitu vingine vyote nje vinategemea kanisa.
예, 성령의 능력도,
The power of the Holy Spirit,
Nguvu ya Roho Mtakatifu,
예, 지혜도,
wisdom,
hekima,
사랑도,
even love,
hata upendo,
권세도, 예,
authority.
mamlaka,
모든 하나님의 요소들이 같이 움직이는 거예요.
All the elements of his kingdom are working together with that truth.
vyote vya ufalme wa Mungu lazima vitende kazi kwenye msingi wa ukweli.
아멘이에요, 여러분들.
Amen.
자, 그러니까 어떤 교회에 어떤 하나님의 나라의 요소들이 부족하다라는 것은 그건 하나님의 나라 말씀에 움직이지 않는다라고 말할 수 있는 거예요.
So when a church is lacking these elements of God, you can tell that they lack the truth.
Kwa hiyo kanisa linapokosa hizi sifa za kimungu, manake linakosa kweli ya Mungu.
예, 이 하나님의 말씀을 통해서 하나님의 나라의 모든 요소를 다 밝혀주기 때문에,
Because all the elements of his kingdom are revealed through the word of God.
Kwa sifa zote hizo za kimungu zinadhihirika kupitia neno la Mungu.
예, 여러분이 이 진리의 영광을 보면 그 진리대로 살 수 있는 능력이 임하는 것이단 말이에요.
So if you see the glory of the truth, then you can live according to the things of that truth.
Kwa hiyo unaweza ukaona utukufu wa ukweli na kuishi kwenye viwango vya utukufu wa neno.
이 하나님의 말씀이 요한복음 6장 23절처럼 생명이요 영이기 때문에
It says in Revelation 6:25, 23 that the word of God is truth and life.
Anasema katika Ufunuo 3:3 anasema kwamba neno la Mungu ni uzima na tena ni kweli.
이 생명과 영을 믿음으로 받을 때
If you receive this truth as life, Through faith, truth and life through faith,
Kwa ukipokea hii kweli, umepokea imani na kweli na uzima,
그 말씀은 내게 능력으로 역사하는 거다 말이에요.
then it will manifest as your power.
na kisha vitadhihirika kama nguvu zako ulizonazo ndani.
예, 여러분이 밥을 먹으면 그것이 에너지가 되듯이,
Just like when you eat food, it becomes energy within your body.
Kama vile unapokula chakula kikiingia ndani kinabariki kwa nguvu.
예, 하나님의 말씀을 믿음으로 먹으면,
If you eat the word of God by faith,
Kwa hiyo ukipokea neno la Mungu pia kwa imani,
예, 그것은 권세한 능력으로 드러난단 말이죠.
then it will manifest as power and authority.
na ndani mwako litadhihirika kama nguvu na mamlaka uliyoibeba.
그러니까 지금 오늘 이 시간도 여러분이 가장 중요한 일은
So in this time, the most important thing that you can do
Kwa hiyo sasa hivi kitu cha muhimu unachoweza kufanya
하나님의 말씀을 믿음으로 받는 거란 말이에요.
is to eat the word of God by faith.
wewe ni kulipokea neno la Mungu.
아멘.
Amen?
Amen.
자, 그래서 이 말씀이 심어지는 것이 바로 하나님의 나라가 완성되는 거다 말이에요.
So the way that you can complete the kingdom of God is for you to plant the gospel within you.
Kwa hiyo ili uweze kutimilika katika upokeo ufalme wa Mungu ni pale neno linapopandwa ndani mwako.
예. 그래서 그 말씀이 심어지는 방법을 오늘 우리가 여기서 볼 수 있단 말이죠.
And now through this parable, we can see how these gospels are planted.
Na sasa kupitia neno hili tunaweza kuona namna ambavyo neno la Mungu linapandwa kwenye maisha ya watu.
자, 14절에 뿌린 자는 말씀을 뿌린다 그랬어요.
Verse 14 says, the sower sows the word.
Mstari wa 10 unasema mpanzi huyo hulipanda neno.
자, 전 세계에서 농사법은 딱 두 가지인데,
And there's only two ways of agriculture, farming in the world.
Na kuna njia mbili tu za kufanya ukulima.
예, 하나는 오늘 말씀처럼 씨앗을 뿌리는 거예요.
One way is like this, to plant the seed.
Njia moja ni kupanda mbegu,
또 하나는 씨앗을 심는 거예요.
One way is to just sow the seed.
na njia nyingine ni kutupa mbegu namna hii.
자, 이 뿌리는 농사법의 승부는 바로 땅에 달려 있어요.
So when you just sow the seed, where you're tossing the seed, the growth of the seed depends on the soil.
Kwa hiyo unapopanda mbegu, ukuaji wa mbegu hutegemea na udongo.
예, 그러니까 그 땅이 그 작은 씨앗을 품을 수 있는 옥토가 된다면 열매를 맺는 것이에요.
And if that soil is a good soil that can just embrace the seed and let it grow, then that is good. It's a fertile soil.
Na kama udongo ule ni udongo mzuri ambao utabeba mbegu na kuiruhusu iweze kukua.
자, 그래서 오늘 이 농사법의 이 밭에 땅의 네 가지 종류의 밭을 얘기하는데,
And now this parable talks about the four grounds or the four soils.
Na sasa hapa anaongelea habari za mpanzi kwenye maeneo manne.
오직 열매 맺을 수 있는 밭은 옥토인 거예요.
The only soil that can bear fruit is the good soil.
Lakini udongo tu unaoweza kuzaa mbegu ni udongo mzuri.
자, 그러니까 하나님의 나라가 움직이는 결과는 바로 여러분이 옥토가 되는 것이에요.
And the result of the movement of the kingdom of God is for you to become this good soil.
Na matokeo ya kutembea kwenye ufalme wa Mungu ni wewe kugeuka kuwa udongo mzuri.
예, 다른 밭은 열매 맺을 수가 없어요.
The other soils cannot receive the seed and let it grow.
Na unajua vyanzo vingine walipopanda mbegu havikuweza kupokea mbegu vizuri ikakua.
자, 우리가 이것을 이제 에베소 관점에서 볼 때 이거는 하나님의 예정이다 이런 말을 쓸 수 있어요.
And through the perspective of Ephesians, this is called God's predestination.
Na kutokana na mtazamo wa kitabu cha Efeso inazungumza kuhusu kuchaguliwa hapo awali.
그 뭐냐면 하나님이 그렇게 하기로 결정했다 그런 거예요.
It means God has decided for this to happen.
Kwa Mungu alishaamua kwamba hili litatokea.
예, 여러분이 교회 들어서 하나님의 나라로 살면 옥토가 되는 것이 하나님의 결정이듯이,
So when you go back to your churches and live according to His kingdom, it is His decision for you to become a good soil.
Kwa hiyo unaporudi kanisani kwako ukaamua kumuishia Mungu, maanake Mungu atakubadilisha kuwa udongo mzuri.
예, 여러분이 하나님의 자녀에서 교회 들어오면 거룩하고 흠없는 것이 하나님의 결정이라는 거예요.
Likewise, it is the same will of God for you to become holy and blameless once you have become a child of God.
Na hivyo utakuwa umetakaswa, ni mtakatifu na unasimama mbele za Mungu pasipo na hatia, mwenye haki.
자, 이건 하나님의 결정이라는 말이 중요한 거예요.
The word decision of God is important,
Kwa hiyo neno hili la msingi sana.
예, 하나님이 우리를 그렇게 만들기로 작정하셨다는 거예요.
which means He has planned for us to become like this.
Inasema kwamba alituchagua hapo awali tuwe hivi tulivyo.
자, 그러니까 분명한 것은 여러분이 하나님의 자녀라는 거죠.
And the clear thing is, you are the child of God.
Kwa habari njema ni kwamba wewe ni mwana wa Mungu, umechaguliwa.
그러면 하나님은 여러분을 그렇게 거룩하고 흠없게 만드실 거라는 거예요.
Then it is His will for you to become holy and blameless.
Kwa ni mapenzi ya Mungu ya kwamba uwe mtakatifu usiyelaumika.
예, 로마서 8장 30절은 그걸 영화로움이라고 얘기하고 있어요.
And Romans 8:33 says this is glorification.
Na Warumi 8:23 inasema hii ni hali ya kutukuzwa, kutukuka.
자, 그러니까 이 성경이 말하는 오직 구원은 바로 영화로움, 예정 이거밖에 없는 거예요.
So the salvation that the Bible talks about is only about glorification and predestination.
Kwa hiyo Biblia inazungumza kuhusu kutakaswa na kuchaguliwa, au kuchaguliwa awali na kutakaswa.
자, 예, 그러니까 성경에 이런 말 없어요.
Oh, they do not say that salvation is a gift.
Hawajasema wokovu ni kipawa.
이런 말이 없다고. 성경에 이런 말이 없다고.
So the Bible does not say this.
Biblia haisemi hivyo.
야, 교회 다녔으니까 구원받았어.
If you go to church, you're saved.
Unapoenda kanisani unakuwa umeokoka.
예, 심지어 하박국은 뭐요? 결국 교회도 악인이 있다고 말하고 있어요, 그렇죠?
And Habakkuk even says that there are wicked ones in the church. There are wicked in the church, wicked people in the church.
Na Habakuki pia anasema hata kanisani watu waovu wanaweza kuwemo.
예, 성경은 그러니까 구원에 대해서 그렇게 말하는 게 없어.
So the Bible does not say salvation is this, a ticket to heaven.
Kwa hiyo Biblia haisemi kwamba wokovu ndio huu tu mtu kuja kanisani na kuondoka.
자, 악하게 살았지만 이거 좀 기도 좀 하는 거 보니까 구원받았구만, 이런 말 없단 말이야.
It doesn't say, even though you lived an evil life, since you prayed a little bit, you were saved.
Haimaanishi kwamba hata ukiwa unaishi kwenye dhambi kule tukiomba kidogo kidogo tu umeokoka.
예.
Hapana.
오직 경기만한 구원은 거룩하고 흠없는 것이 결과예요.
The only result of salvation is for us to become holy and blameless.
Matokeo tu ya wokovu ni ile udhihirisho wa kuwa wasio na hatia mbele za Mungu na watakatifu.
예, 영화로움으로 가는 것이 구원의 결론이에요.
It's for us to reach glorification. That is the point to salvation.
Kwa lengo ni kufikia ile hali ya utimilifu na kutukuzwa, ndio kusudi kubwa la wokovu.
예, 심지어 천국 가는 것이 우리들이 하나님이 우리를 자녀 만든 목적이다, 이런 말도 없어요.
The Bible even says that the purpose for us to become the children of God is not for us to go into the kingdom of God.
Lakini pia Biblia inaongeza ikisema kusudi la sisi kuwa wana wa Mungu si kusudi tu la kuingia mbinguni tu.
예, 하나님의 나라는 오는 거지 가는 게 아니에요.
The kingdom of God approaches us. We don't have to go into it.
Ufalme wa Mungu ndio unatuijia, sio sisi tunauendea.
자, 그렇게 보세요. 이런 모든 하나님의 결정이 있기 때문에 우리는 철저히 은혜로 사는 것이에요.
And this is why we live by grace, because all of the things of God are already decided for us.
Ndio maana tunaishi kwa neema, kwa sababu mambo yote Mungu alishaachilia kwetu.
그러니까 그런 잘못된 구원론을 가지고 있으면 교회는 영광스럽지 않은 것이에요.
So if you have this false doctrine of salvation, then the church cannot be glorified.
Kwa hiyo ukiwa na mafundisho potofu kuhusu wokovu, maanake kanisa haliwezi kutukuka.
자, 예, 그렇기 때문에 하나님의 나라가 움직이는 교회는
So the church that is under the movement of the kingdom of God,
Kwa hiyo kanisa linapaswa kutembea tu katika ufalme wa Mungu,
예, 구원의 기준이 분명해야 돼요.
the standard for salvation is very clear.
na viwango vya wokovu viko dhahiri, viko wazi.
예, 구원의 기준이 분명하다는 것은 죄에 대한 기준이 분명하다는 거예요.
To have a clear standard of salvation means you have a clear standard of sin.
Manake kuwa na viwango dhahiri vya ufalme wa Mungu ni kuwa na ufahamu pia na viwango vya kujua dhambi ni nini.
예, 그러니까 예, 오늘 죽어도 영광스럽게 하나님의 나라 간다는 거예요.
Even if you die today, you know that you will enter his glorious kingdom.
Na hata ukifa leo utajua kabisa mimi naingia kwenye ufalme wake kabisa.
예, 그러니까 죽어봐야 안다. 이건 구원이 아닌 거예요.
So if you say, oh, I can only tell when I die, then that is not true salvation.
Kwa hiyo uwezo ukasema jamani, mimi nikitangulia mbele ya haki ndio nitajua nimeokoka au sijaokoka. Huo sio wokovu.
예, 죽었는데 눈 떠보니까 새까매, 잘못 갔다. 이건 구원이 아니라는 거죠.
You cannot wake up after death and see it's dark and say, oh, I've gone to the wrong place.
Hauwezi ukafanya makosa afu ukarudi, nilipaswa kufanya hivi kumbe sio hivyo.
예, 죽었는데 허예, 어우 잘 왔구만. 이건 구원이 아니라는 거예요.
On the other hand, when you wake up and everything's bright, it does not mean you're in the right place.
Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima uone kwa usahihi unapokuwa mahali sahihi.
지금, 예, 지금 이 순간 그 영광을 결정할 수 있어야 돼요.
Even in this moment, you must decide that glory.
Hata wakati huu, muda huu unaweza ukaamua kabisa kufuata njia hiyo.
자, 그러니까 우리 성도들 죽었을 때 단 한 명도 슬퍼하지 않았어.
So when a church member dies in our church, we're not in sorrow for them.
Kwa hiyo wakati mtu pengine amekwenda kinyume na tofauti, husikii ile hali ya kuumia.
예, 모두 잔치였어.
Every day is a celebration.
Kwa yule aliyeokoka kila siku kwake ni sherehe, ni
No, 그러니까 죽었을 때가 잔치라고.
Their death, their funeral becomes our celebration.
kusherekea. Amen.
Their funeral becomes our celebration.
Mtu anapokufa kwenye wokovu, mazishi yake na mauti yake hugeuka kuwa sherehe,
왜냐하면 예, 영광스럽게 하나님 나라 갔기 때문에.
Because they have entered the kingdom of God in glory.
kwa sababu ameuingia ufalme wa Mungu kwa utukufu mkubwa.
예, 죽음은 절대로 비극이 아니죠.
So death is not a tragedy.
Kwa hiyo hiyo huiti kama ni ajali au janga,
성도는 모두 죽음을 해결한 존재이기 때문에.
Because all the saints have already resolved their issue of death.
kwa sababu kila mmoja kwenye eneo hilo hawezi akaliepuka,
예, 거룩하고 흠없게 된 것을 결정했기 때문에.
Because it is God's decision for us to become holy and blameless.
kwa sababu Mungu ameshatukusudia tuwe wenye haki wasio na lawama mbele yake.
예, 예, 예. 장례는 잔치가 되는 거예요.
So that's why all of our funerals are a celebration.
Kwa ndio maana sisi hata kwenye mauti yetu inapaswa ibadilike kuwa sherehe.
자, 그럴 때 오늘 여러분은 우리가 하나님의 자녀가 돼서 반드시 옥토가 돼야 되는 거예요.
So after becoming a child of God, we must all become good soils.
Kwa tunapokuwa wana wa Mungu wote tunabadilishwa kuwa udongo mzuri.
자, 이 옥토가 되는 원리를 우리가 보자 이 말이에요.
Now let's look at the principles to how we can become this good soil.
Na sasa hebu tuangalie kanuni zinazoongoza namna ya kuwa udongo mzuri.
예, 첫 번째 15절 이제 길짝밭이 나오고 있어요.
Firstly, in verse 15, we can see the path.
Mstari wa 15 unatuonyesha njia.
자, 말씀을 들었는데 사단이 즉시와서 그 말씀을 빼앗아 버린대.
Where the word is sown, when they hear, Satan immediately comes and takes it away.
Anasema hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakisha kusikia mara huja shetani akaliondoa lile neno.
자, 이 말씀의 씨를 뿌렸어요.
So the word was sown. The word was sown.
Kwa hiyo neno lilipandwa.
근데 씨앗 하나가 들어갈 틈이 없는 거예요.
But there's no gaps for the seed to go into.
Kwa hiyo hakukuwepo udongo ambao neno litaenda ndani, mbegu itaenda ndani.
왜냐하면 말씀을 거기 들었다 그랬는데,
Why? Because even though they have heard the word,
Kwa sababu hawa wameshalisikia neno.
이게 이것을 한 번 듣고 마른 상태를 얘기하는 거예요.
this is talking about a state where you only listen and you do nothing.
Na hii inamaanisha wale wasikiaji wasiokuwa watendaji.
자, 거기 20절에 보면 옥토에도 말씀을 들었다 그랬어요.
In verse 20 as well, it says the good soil also received the word.
Anasema mstari wa 20 kwamba udongo mzuri nao pia hupokea neno.
자, 이 돌짝밭은 지금도 말했지만 과거형 한 번 듣는 것으로 기록하고 있는 거예요.
But the word, the path, it only received in the past tense, which means they only received once and it was finished.
Lakini inaonyesha kwamba udongo huu hupokea neno mara moja tu na kuanza kuzaa matunda.
그러나 20절에 이 듣는다는 것은 현재 계속 듣는 상태를 유지하는 거예요.
But the word here in verse 20 is written in the present tense, present continuous tense, which means we continue to hear.
Na neno hili limeandikwa kwa namna ambayo ni endelevu, kwamba tunapaswa kuendelea kusikia kama ni udongo mzuri.
예. 땅 한 번 팠다고 옥토 되는 거 아니에요. 땅 한 번 팠다고 옥토 되는 거 아니라고.
And just because you cultivated the land once does not mean it becomes a good soil.
Kwa sababu ile kwamba ni mara ile ya kwanza haimaanishi kwamba mara hiyo tu udongo unageuka kuwa mzuri.
이게 매일같이 계속 기경시켜야 되는 거예요.
Every day you got to till the land, cultivate it.
Kwa ni lazima iwepo hali ya kulima udongo kuutengeneza uwe mzuri.
그래서 예, 돌을 건너내고, 예, 더러운 것을 걸러내고,
You remove the stones.
Unaondoa mawe mawe yale, unapalilia,
Get rid of the impurities.
unausafisha.
예, 그럴 때 마침내 길짝 옥토가 되는 것이.
That's how you become a good soil.
Kwa hiyo udongo ule utakuwa mzuri kuupalilia na kuusafisha na kuondoa mawe mawe.
자, 그러니까 이 돌짝밭은 말씀을 한 번만 들었고,
But the path only received the word once.
Lakini cha kwanza, kanuni ya kwanza ni kupokea neno la Mungu.
그 말은 동시에 계속 세상의 소리를 들었다는 거예요.
But from then on, it continued to listen to the voice of the world.
Na kisha baada ya hapo tunaendelea kusikiliza neno.
그래서 길 포장하는 그 무거운 그 기계처럼 매일같이 세상이 이 생각, 말씀이 내 심령을 계속 문지르는 거예요.
And that's why the word of the world, the worldly tendencies have paved the ground and make it compressed, just like how we do it on the road.
Na ndio maana neno lile ambalo amelitamka duniani kama vile imejenga hali ya ukuta wa neno kutoingia ndani.
예, 그래서 씨앗이 들어갈 틈이 없어요.
And there are no gaps for the seed to germinate.
Kwa maana udongo ule hauna uwezo wa kuruhusu mbegu ikachomoza.
자, 그러니까 여러분 중에서 하나님 나라보다도 세상을 좋아하는 사람도 그렇게 되는 거예요.
And people who love the world beyond the kingdom of God, this is what you are.
Hii anamaanisha watu wanaopenda dunia kuliko kumpenda Mungu.
내가 30년 생활 때보다 지금은 이 길짝밭이 너무 많아졌어요.
Compared to when I first met the Lord 36 years ago, there are so many more people who are just like the path.
Kulinganisha, ukifanya mlinganisho wa miaka 36 iliyopita mpaka sasa, kuna watu wengi ambao wako namna hii.
왜냐하면
Why?
Kwa nini?
그것은 여러분이 가지고 있는 핸드폰 이것 때문에 그래요.
It's because of the smartphone that you are all holding on to.
Ni kwa sababu ya simu hizi tulizozibeba mikononi
예, TV.
Because of television.
na runinga zetu nyumbani.
예, 이것부터 계속 세상을 접하니까,
Because you're constantly encountering the world through these things.
Kwa manake unaangalia vitu ambavyo vinakunyonya.
예, 여러분이 길짝밭이 되는 거예요.
That's why you become the path.
Kwa ndio maana sasa unakuwa ni udongo ule mgumu ambao mbegu haipenyi.
자, 우리 교회는 애들이 청년이 될 때까지 핸드폰 안 줍니다.
We do not give our students cell phones before they graduate from high school.
Kule kwetu hatuwapatii watoto simu mpaka wawe wamehitimu chuo kikuu.
예, 여기 온 고등부 아이들이 예언이 깨끗한 이유는 그런 거예요.
And the reason why the high schoolers are able to speak such pure prophecies is because they are without smartphones.
Ni kwa nini? Kwa sababu shule hizo zina uwezo wa kunena na kutamka maneno ya kinabii ambayo tunawafundisha.
예, 우리 교회 성도들은 집에 TV 없습니다.
And the members of our church do not have television in their households
Washirika kanisani kwetu hawanaga runinga majumbani mwao,
예, 이게 이런 TV와 핸드폰에서 여러분의 영이 더러워지는 거예요.
because your spirits are polluted through television and smartphones.
kwa sababu roho zao zinaharibika na kunajisiwa kupitia runinga na simu za mkononi,
이게 그렇기 때문에 30년보다 훨씬 더 많은 길짝밭이 생긴 이유예요.
Because of that, more paths have been created compared to 30 years ago.
kwa sababu kuna vitu vingi vya uharibifu vimeundwa kuanzia miaka 30 iliyopita mpaka leo vya uharibifu.
예, 여러분이 옥토기 들어간다면 핸드폰부터 버려야 돼요.
If you want to become a good soil, you must first throw away your smartphones.
Kwa hiyo unapotaka kuwa udongo mzuri, jiepushe sana na simu na unavyoviangalia kwenye simu.
자, 여러분 이 길짝밭을 기경시키세요.
So cultivate your paths.
Kwa hiyo jambo hilo litachochea udongo wako uwe mzuri.
자, 두 번째 밭을 보겠어요.
Let's look at the second soil.
Hebu tuangalie aina ya pili ya udongo.
자, 16절에 보니까 돌에 뿌려졌는데 그것을 돌짝밭이란 말이에요.
And in verse 16, we can see the rocky ground, the rocky soil.
Sehemu ya pili ni ile ambayo kuna mwamba, udongo ambao uko mwamba.
자, 거기 돌짝밭도 말씀을 들었다고 그랬어요.
So again, this rocky ground has received, heard the word of God.
Na sasa huyu mwenye roho ya mwamba ndani alisikia na yeye neno
예, 근데 기쁨으로 받았다 그랬어요.
And they received it with joy.
na alilipokea neno,
자, 그래서 한 번 들었는데도 그것을 기쁨으로 받았다는 거죠.
So even though they only heard it once, they received the word of God with joy.
lakini hata kama alisikia mara moja, kuna furaha ya neno iliingia ndani mwake, hata kama ni mara hiyo moja.
예, 그래서 뿌리가 내렸어요.
So they were able to grow roots.
Kwa alianza kuota mizizi fulani hivi ndani mwake,
예, 근데 뿌리가 겹치면서 환난이나 박해가 될 때 곧 말라 죽게 돼요.
But because the root is not long, when they endure through tribulations and persecutions, they're immediately uprooted.
lakini mizizi kwa kuwa haikuwa mirefu kuweza kupasua mwamba, kwa hiyo hata ilipokuja alishindwa.
자, 이것은 불신의 밭을 얘기하는 거예요.
And this is the soil of unbelief.
Na huu ni udongo wa kutoamini.
예, 말씀을 계속 받듯이,
Just as you continue to receive the word of God,
Kadri unavyoendelea kupokea neno la Mungu,
예, 믿음으로 계속 살아야 뿌리가 깊이 내리는 거예요.
you need to live by faith for that word to bear roots.
unapaswa kuendelea kuishi kwa imani ili neno hilo lizae mbegu au mbegu hiyo izae matunda.
예, 거기 16절에 기쁨으로 받았다라는 말이 있어요.
And verse 16 says they received it with joy.
Na mstari wa 16 anasema walipokea kwa furaha.
예, 우리 옥토에도 말씀을 받았다라는 말이 있어요.
And in the good soil as well, the soil has received the word, heard the word.
Na hata udongo mzuri pia nao umepokea neno.
자, 근데 마가는 일부러 의도적으로 이 받았다는 말을 다른 헬라 말을 쓰고 있어요.
But intentionally, Mark wrote the word to receive differently from verse 20 and verse 16.
Lakini kwa kusudia kabisa Marko aliandika neno hili kupokea, mstari wa 16 na 17 kwa kutofautisha.
자, 그래서 10절에 이 받았다는 람바노는 헬라 말을 쓰고 있어요.
In verse 16 is the word lambano.
Na ule mstari wa 16 ni neno anasema lambano.
예, 20절에 이 받았다는 파라델코마이라는 말을 쓰고 있어요.
And verse 20 is paradelkomai.
Na huu mstari wa 20 ni paradegma.
자, 왜 의도적으로 이렇게 헬라 말을 다른 걸 썼냐면,
So why did he use different Greek words for these verses?
Kwa nini atumie maneno mawili ya Kigiriki tofauti?
자, 이 돌짝밭은 자기가 원하는 것만 받았다는 거예요.
Which means this rocky soil was only receiving what he wanted.
Na ni kwamba katika huu udongo wenye mwamba alipokea tu, lakini hakutaka.
예, 그런데 이 옥토는 어떤 말씀도 다 믿음으로 받았다는 거예요.
But the good soil received everything through faith.
예,
Lakini huu udongo mzuri ulipokea kila kitu kwa imani.
예, 전인격적으로 받았다는 거예요.
In his own whole character, he received it by faith.
Na katika tabia yake yote alipokea neno kwa imani, kwa kulikubali.
예, 난 자녀가 6명인데,
I have 6 children.
Na nina watoto 6.
예, 뭐든지 잘 먹는 애들이 잘 커요.
네?
뭐든지 잘 먹는 아이들이 잘 큰다고.
Oh, and I know that the children who eat well grow well.
Na ninajua watoto, katika watoto mtoto anayekula vizuri anakuwa vizuri pia.
예, 예, 편식하면 안 커요.
Those who are picky eaters, they do not grow.
Na wale watoto ambao hawapendi kula kula wanakuwa sana kwa shida.
얘도 분명히 이거 편식해서 이렇게 삐쩍 말랐을 거예요. 얘는.
And then the reason why the translator is skinny is because he's a picky eater.
Anasema sababu kwa nini mtafsiri wetu hapa ni mwembamba ni kwa sababu hapendi chakula.
자, 그렇기 때문에 계속 전인격적으로 모든 걸 받아들이는 상태를 유지한다는 거예요.
That's why you're maintaining a state where you're receiving everything in your whole being.
Ndiyo maana wewe ukuaji wako utategemea na kupokea kwako neno.
이게 내가 36년 사역을 했는데,
I have been ministering for 36 years.
Nimekuwa nikitumika kwa miaka 36.
예, 성도들을 보면 어떤 성도가 잘 큰지 알아요.
And when I look at church members, I can tell who will grow well.
Na ninapowatazama washirika tu namna hii, naweza nikakwambia huyu atafika mbali, atakuwa na huyu hatakuwa.
예, 말씀을 전인격적으로 받는 사람들이에요.
It is those who are able to receive the word of God fully.
Ni wale wanaopokea neno la Mungu lote kwa moyo wote watakuwa.
예, 그런 성도들이 빠르게 그리고 성숙하게 크게 돼 있어요.
And they will grow very fast and swiftly.
Na watakuwa haraka sana na kwa wepesi sana.
자, 그러니까 여러분 안에 불신의 밭을 만들지 않으려면,
So in order to not create this field of unbelief within you,
Na ili usiwe asiyeamini ndani mwako,
예, 믿음으로 계속 말씀을 받는 거예요.
you must continue to eat the word of God by faith.
ni lazima uendelee kulipokea neno la Mungu kwa imani.
자, 이 믿음으로 받는다는 것이 여러분에게 이게 단순하게 이렇게 쉬운 일은 아닐 거예요.
And receiving by faith is not very simple for you guys.
Na kila kiwango fulani kidogo cha imani, najua sio jambo jepesi kwako.
뭐, 자기 생각으로 사는 사람들.
I mean those who are living in their own worlds.
Na kwa wale pia wanaoishi kule duniani.
예, 그렇기 때문에 우리는 잠깐만 하나님께 집중하고 하나님 주는 것을 기뻐하는 자세를 계속 취해야 돼요.
And that's why we must only focus on God and be joyous in receiving the things of Him.
Na kwa hiyo ni lazima tuweke mtazamo na shabaha yetu kwa Mungu ili tupokee na kufurahi.
자, 예. 자, 여러분 안에 있는 하나님의 영이 여러분을 이끌어가는 삶을 잠깐만 살아야 돼요.
You need to live a life where the Spirit of God is leading you from within.
Kwa manake unaishi maisha ya uhakika wa Roho wa Mungu ndani mwako akikuongoza.
예, 그럴 때 성령은 여러분에게 믿음이라는 걸 선물로 잠깐만 결정하셔요.
That's when the Holy Spirit will decide your portion of faith as a gift.
Kwa ndio maana Roho Mtakatifu ataweka imani ndani mwako kama kipawa.
예, 그런 사람들이 이 말씀 믿음을 받는 것이 쉬운 거예요.
And it's easy for those people to receive the Word of God by faith.
Na ni rahisi sana kwa mtu kupokea neno la Mungu kwa imani.
자, 그러니까 말씀 충만, 성령 충만, 믿음 충만은 절대로 분리되는 것이 아니에요.
So the fullness of the Spirit, the fullness of the Word, and the fullness of faith, they are not separated.
Kwa hiyo manake imani na Roho na vipawa havitenganishwi.
여러분 안에 있는 성령님을 잠깐만 제한하면 안 돼요.
You cannot limit the Holy Spirit that is within you.
Unaweza ukaishi kwa kuongozwa na Roho aliye ndani mwako.
예, 이 성령님은 계속 여러분을 영광에서 영광으로 이끌어가는데,
This Holy Spirit will continue to bring you from glory to glory.
Kwa ni Roho wa Mungu atakaye kuongoza utukufu hadi utukufu, kiwango moja kwenda kingine.
예, 그럴 때 여러분 안에는 말씀은 영광을 나타내는 거예요.
That's when all the Word within you will start to manifest glory.
Kwa hiyo lile neno la Mungu ndani mwako litaanza kudhihirisha utukufu wa Bwana juu yako.
자, 이건 이제 요한일서 5장 8절의 말씀을 우리가 이제 이해해야 되는데,
And this is something that we need to understand in 1 John 5:8.
Kwa hiyo hicho ndio kitu unapaswa kufahamu kutoka kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 8.
예, 말씀, 성령, 피는 내 안에 하나다라고 그랬어요.
It says the Word, the blood, and the Spirit are all one within me.
Anasema neno, maji na damu ni kitu kimoja.
자, 여러분 안에 그 세 분이 엄청난 분이 와 계시다는 거예요.
Those three beings are already within you, those tremendous beings.
Kwa vitu hivyo vya ajabu vizuri vitatu tayari viko ndani mwako.
예, 여러분이 주님을 만날 때 그 일이 일어난 거예요.
That this is what was given to you on the day of your salvation.
Kwa hiyo hiki ndicho ulichokipokea siku ulipookolewa.
예, 이건 예레미야의 예언처럼 그것은 새 언약이다라고 얘기하는 거예요.
And according to the prophecy of Jeremiah, this is the new covenant.
Na kulingana na unabii wa Yeremia, hili ndio huitwa agano jipya.
이게 말씀이 올 때 성령이 움직이시는 거예요.
When the Word moves, the Holy Spirit moves along with it.
Neno la Mungu linapotembea, Roho wa Bwana hutembea pamoja nalo.
그리고 보혈이 움직이는 거예요.
And then the blood also moves.
Na kisha damu pia nayo hutembea nalo.
예, 또 성령이 올 때 말씀이 움직여요.
And when the Holy Spirit moves, the Word moves with it.
Na Roho wa Bwana anapotembea, neno nalo hutembea pamoja naye.
그리고 보혈이 움직여요.
And then the blood activates as well.
Na kisha damu ya Yesu huanza kutenda kazi.
자, 주님이 우리를 당신처럼 만든다고 그러셨어요. 그렇죠?
God said He will make us to be like Him.
Kwa Mungu anasema kwamba mpaka atakaporejea,
이것은 우리가 무엇을 할 수 있기 때문이 아니라
This is not because of our own possibilities,
sio kwa sababu ya uwezo wetu,
바로 주님께서 이렇게 엄청난 이 존재를 세 분이나 우리 안에 뒀기 때문에,
but it's because God has given us these three tremendous beings within me.
ni kwa sababu Mungu ametupa vipawa hivi vitatu au zawadi au vitu vizuri vitatu ndani mwetu.
예, 우리가 주님처럼 될 수 있는 것이에요.
That's why we can become like the Lord.
Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuwa na utukufu.
자, 결국 성령님이 나를 이끌어 가시면 되고,
In the end, as long as the Holy Spirit is leading me, it's fine.
Kwa kuwa tu Roho Mtakatifu ananiongoza, sijali chochote.
또 말씀이 이끌어 가시면 되고,
Also, the Word is leading me.
Na neno la Mungu linaniongoza.
그리고 보혈이 나를 이끌어가면 돼요.
And then the blood also leads me as well.
Na kisha damu ya Yesu pia natembea nayo.
예, 그런 의미에서 이 세 분의 인격은 말하는 분들이에요.
In this sense, all these three beings are speaking to me.
Na kwa hiyo vitu hivi vyote vitatu vinanena na mimi ndani mwangu.
예, 요한복음 8장 16절에 성령은 계속 내가 자녀인 것을 말하는 친다 그랬어요.
In John 8:16, it says that the Holy Spirit continues to say, I'm a child of God.
Na Yohana 16 anasema, unaendelea kusema mimi ni mwana wa Mungu.
예, 수없이 많은 성경 안에 하나님은 나에게 계속 말씀하신 하나님이에요.
And many verses in the Bible says that God speaks to us.
Na maandiko mengi husema kwamba Mungu hunena pamoja nasi.
세 번째, 우리 요한복음 히브리서 12장 24절에 보니까
And thirdly, in Hebrews 12:24, Hebrews 12:24,
Waibrania 13:24.
예, 하나님의 나라가 나오는데,
it talks about the kingdom of God.
Waibrania 12:24
예, 거기에 참교회가 있어요. 참교회.
It talks about the true church within the kingdom of God.
inafundisha na kuzungumza kuhusu kanisa la kweli,
그리고 말하는 피가 있다는 거예요.
And it talks about the blood that speaks.
na inazungumza kuhusu damu inenayo.
자, 그러니까 여러분 안에서 성령님은 계속 여러분이 자녀인 걸 확증해 줘요.
So the Holy Spirit within you continues to confirm that you are a child of God.
Kwa Roho Mtakatifu ndani mwako huendelea kushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu,
예, 심지어 여러분이 죄를 졌을 때도,
Furthermore, even when you're sinning,
na hata kama umeteleza
왜냐면 우리는 존재적 의인이기 때문에.
because we are existentially righteous.
bado kuna ile hali ya haki ndani mwako itanena.
예, 죄를 졌어도 넌 내 자녀야.
Even when we sin, God still says we are His child.
Na hata kama ukiteleza bado kuna haki ya Mungu itanena ndani mwako.
예, 성령님 계속 그렇게 일하시는 거예요.
And that's what the Holy Spirit is speaking to us as well.
Kwa Roho Mtakatifu unena nasi pia.
예, 여러분 안에 있는 말씀이 계속 여러분이 하나님의 자녀인 걸 또 확증시켜 주세요.
The Word of God within you continues to confirm of your identity of being a child of God.
Kwa neno la Mungu ndio litaendelea kudhihirisha utambulisho wako katika yeye.
또 여러분 안에 뿌려진 보혈이 계속 여러분을 의롭다고 말하고 있어요.
And also the blood within you says that you are righteous.
Lakini pia neno litaendelea kunena kwamba wewe ni mwenye haki mbele za Bwana.
그리고 보세요. 이 세 존재에 여러분의 모든 걸 맡기면 여러분이 예수님 되는 건 시간 문제일 뿐이에요.
And when you entrust yourself to these three beings within you, then it's only a matter of time before you become like Jesus.
Na kupitia mambo haya matatu, manake anapokuwa ndani mwako unabarika kuwa kama Yesu na wewe unaitwa Yesu.
예, 여러분의 이런 어마어마한 복음을 들으면서도 감격하지 못해.
So even while listening to this tremendous message, none of you are exclaiming,
Anasema na kuna ujumbe ni mzuri sana lakini hakuna mtu.
아멘!
Amen.
Amen.
아멘!
Amen.
할렐루야!
Haleluya.
예, 이건 엄청난 복음이란 말이죠.
This is the tremendous gospel.
Kwamba ni injili nzuri sana naifurahia hii.
예, 우리 주님이 이런 엄청난 일을 여러분 행하셨어요.
God has done something amazing for you.
Kwa Mungu amefanya vitu vizuri kwa ajili yako, sema amina.
예, 자, 우리 이제 빨리 마무리합시다.
Now let's quickly conclude the message.
Sasa ngoja haraka haraka tumalizie ujumbe.
자, 씨앗이 뿌려졌는데,
So the seed was sown,
Kwa hiyo neno lilipandwa
뿌리도 내리고 자랐습니다.
and it was growing roots and growing, germinating.
na neno likapandwa na mizizi ikaota.
예, 그런데 다른 것이 자라나서 그 알곡의 기운을 막게 됐어요.
But something else was growing that was hindering the growth of this seed.
Lakini kuna kitu kilimea na kukua kilichokuwa kinazuia ile mbegu.
자, 이걸 가시떨기 밭이라고 말해요.
And we call that the thorny soil.
Tunaita hiyo ni uliopandwa kwenye miiba.
자, 19절에 보니까
Verse 19.
Mstari wa 18.
세상의 염려와 재물의 유혹과 기타 욕심이 들어서 그 말씀을 결실 못한대.
But the cares of the world and the deceitfulness of riches and the desires of other things enter in and choke the word.
Sema na hawa ndio waliopandwa kwenye udongo miiba, na watu walisikia neno lile, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai.
자, 예, 무엇이 문제입니까?
So what is the problem here?
Kwa tatizo ni nini hapa?
예, 말씀 받아 뿌리까지 내렸어요.
So you have received the word and you're growing roots.
Kwa sasa umepokea neno na mizizi imeota.
이것은 두 가지 씨앗이 같이 심어졌다는 거예요.
It means two seeds have been sown into the same soil.
Maana yake ya kwamba kuna mbegu mbili zimepandwa mahali pamoja.
예, 우리 레위기 보면 절대로 두 씨앗을 함께 심지 말라고 그랬어요, 그렇죠?
In Leviticus it says, do not plant the different seeds in the same soil.
Maandiko yanasema usipande mbegu kwenye udongo mbalimbali.
예, 하나님의 나라는 섞이는 것을 싫어합니다.
The kingdom of God does not like being mixed.
Unajua ufalme wa Mungu hauchanganywi changanywi.
예, 하나님의 나라는 순결한 사람들의 나라예요.
The kingdom of God is a kingdom of purity.
Ufalme wa Mungu ni ufalme mtakatifu, msafi.
결국 하나님의 나라로 산다는 것은 결과적으로 순결해지는 것이에요.
So to live in the kingdom of God, in the end, we become pure, is what it means.
Kwa unapoishi kwenye ufalme wa Mungu unakuwa mweupe, msafi, mtakatifu.
예, 예. 하나님의 나라로 살면 하나님만 사랑하게 돼 있어요.
And if you live in the kingdom of God, then you will only grow to love God.
Na utakapokuwa mfalme wa Mungu utakuwa na kuongezeka ukifanana na Mungu, ukimpenda.
예, 하나님의 나라로 살면 하나님이 전부예요.
If you live in the kingdom of God, God is your everything.
Na ukiishi kwenye ufalme wa Mungu, manake Mungu ndiye kila kitu kwako.
예, 하나님의 나라로 살면 하나님이 모든 것 되시는 것이.
If you live in His kingdom, then God becomes your all.
Na ukiishi kwenye ufalme wa Mungu, manake Mungu ni wako.
예, 이렇게 되게 돼 있어요.
That is the principle.
Na hiyo ndio kanuni.
절대로 섞이지 않아요.
You cannot be mixed.
Hauwezi ukawa na mchanganyiko hapo.
이 섞였을 때의 심령의 상태를 우리는 애통하다 그렇게 얘기하는 거예요.
And when you're mixed, your spirit is in the state of mourning.
Kwa hiyo unapokuwa umechanganya changanya mafaili, roho yako inakuwa katika hali fulani ya angalizo.
예, 진주조개에 모래 하나를 만들어가도 괴로워서 밀어내다가 진주를 만들어내듯이,
So the way that an oyster creates a pearl is when sand and impurities come into it, it is tormented, it's trying to push it out.
Kwa hiyo namna ambavyo mbegu inakuwa ni pale udongo unapoifinya na kuiminya, inachomoza na kutoka nje.
예, 여러분의 다른 것이 들어오면 괴로워서 못 사는 거예요.
When something impure comes into you, you need to be tormented by it.
Kwa maana kama jambo fulani linakuja na kugusa na kukutesa.
예, 왜냐면 이 성령이 임할 때 여러분의 심령이 부드러워졌기 때문에 그래요.
Because when the Holy Spirit came into you, He gave you a gentle spirit.
Kwa hiyo Roho wa Mungu alipokuja ndani mwako alikupa roho mwanana, roho mororo.
자, 그래서 마태복음 5장에 애통하는 자는 복이 있나니 저가 위로를 받는다 그랬어요.
And that's why in Matthew chapter 5, in the Beatitudes, it says, "Blessed are those who mourn, for they will be comforted."
Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Mathayo 5 pale mafundisho ya mlimani anasema kwamba heri wale wanaoomboleza na kulia, maana watafarijiwa.
예, 자, 그러니까 한 나라 안에 두 정부가 존재하는 건 똑같아요.
So this is like where two governments exist in one nation.
Hapa ni kama vile serikali mbili zinazotawala eneo moja.
그러니까 예, 이 밭은 괴로운 거예요.
That's why this brings torment.
Kwa maana unakuta roho yako inateseka kwa sababu kuna tawala fulani mbili.
예. 자, 이 밭을 탐욕의 밭이라고 말하고 있어요.
And this is the soil of greed.
Na sasa huu ni udongo wa ubinafsi.
예. 자, 이 탐욕은 보통 사람에게 있어서 악이라고 생각하지 않아요.
And most people do not regard greed as a sin.
Na watu wengi unajua hawaoni dhambi ya ubinafsi kama ni dhambi.
자, 이 문제는 우리가 하박국을 봐야 되는데,
And for this issue, we have to look into the book of Habakkuk.
Na tunaliona hili kwenye kitabu cha Habakuki.
예, 거기 5가지 이 탐욕에 대해서 얘기하고 있어요.
It talks about the five greediness within the people.
Inaongelea kuhusu ubinafsi au uchoyo wa aina tano kwa maisha ya watu.
이게 소유욕,
A desire for possession,
Ile shauku ya kumiliki,
예, 안정욕,
desire for security,
shauku ya kuwa na ulinzi,
그리고 명예와 성취욕.
desire for fame and accomplishments.
shauku ya kuwa maarufu na kujulikana.
예. 예, 하나님의 나라로 살면 사람들에게 자기를 드러내는 것을 인정받는 것을 괴로워하는 것이.
When you live under His kingdom, you don't want people to acknowledge you like that.
예.
Unapokuwa kwenye ufalme wake hauna shauku ya vitu hivyo.
예, 그 다음에 지배욕과 쾌락욕.
And there's the desire of control and pleasure.
Na ile hali ya kutaka, ile hali ya dunia.
예, 결국 그리고 이 네 가지 욕구는 결국 우상욕을 만드는 거예요.
And all these four desires end up funneling into the desire for idolatry.
Na hizi shauku zote nne zimetamkwa kama dalili za kikahaba.
예. 예, 결국 골로새 3장 5절에 얘기하듯이
Just as is written in Colossians 3:5.
Imeandikwa katika kitabu cha Wakolosai 3:5
탐욕은 우상이다 그랬어요.
Greed is idolatry.
kwamba ubinafsi na uchoyo ni ibada ya uzinifu au sanamu.
자, 그러니까 이 탐욕을 해결하지 않은 사람들에게 결과적으로 하나님도 바알로 만든단 말이에요.
And people who have not resolved their greediness, they end up turning God into Baal.
Na unajua watu ambao wanatembea katika shauku hii humgeuza Mungu kuwa kama Baali.
예. 내가 요구하는 것을 하나님의 이름으로 취하자 이 말이에요.
You want to receive your desires in the name of God.
Kwa unataka upokee shauku yako uliyo nayo, lakini kupitia jina la Mungu huyo.
예. 자, 결국 목적이 오직 하나님인 사람들.
But to those whose only purpose is God,
Na kupitia tu shauku huyo mtu aliyo nayo.
예. 삶의 동기가 하나님인 사람들.
every motivation of their life is God.
Unajua lazima iwe kichocheo ndani mwako kiwe ni Mungu pekee.
예. 삶의 원인이 하나님인 사람들.
Every area of their lives are tied to God.
Na kila kitu ulicho nacho lazima kiwe shauku yake ni Mungu.
이런 사람들만이 하나님을 야훼로 만나는 거예요.
Only these people can encounter God as Yahweh.
Na watu tu pekee wanaweza kukutana na Mungu kama Yawe.
예, 안 그러면 그런 사람들은 하나님을 바알로 만나는 거예요.
If not, you're making God to become Baal.
Vinginevyo utamgeuza Mungu kuwa Baali.
자, 그래 이 탐욕은 참으로 우리에게 무서운 악이란 말이죠.
So greediness is a very dangerous evil for us.
Roho ya ubinafsi ni roho hatari sana kwa ajili yetu.
결과적으로는 하나님과 관계없는 사람 만드는 거예요.
In conclusion, your life is apart from God.
Kwa kumalizia tu niseme roho binafsi inafanya mtu awe mbali na Mungu.
그러니까 이 악을 인식하고 매일같이 죽이는 작업을 해야 되는 거예요.
So you need to be aware of this evil, and every day you must kill it.
Kwa hiyo unatakiwa utambue ubaya huu na kila siku usurubishe.
왜냐하면 이 탐욕의 악은 조금 전에 생긴 것이 아니라 바로 6,000년의 가인의 계보에서 도왔단 말이에요.
Because the evil of greediness did not just come out of nowhere, but it came from this rich history of the 6,000 years from the line of Cain.
Kwa hiyo roho ya ubinafsi ilitokea miaka ya nyuma iliyopita katika ule utawala wa Kaini.
예. 결국 그 가인의 계로 온 존재를 우리는 옛사람이다 말하는데,
And the being that came from the line of Cain is what we call the old self.
Na kupitia ule mtiririko wa Kaini ndicho tunachoita ubinafsi au umimi.
바로 이 옛사람이 구성하고 있는 이 사르크스라는 존재가
And the old self is tied to the flesh, sarx.
Lakini pia imeunganika na ile matendo ya mwili.
예, 이 다섯 가지 악을 통해서 세상으로부터 힘을 받는다 이 말이에요.
And it receives power through these five sinful desires through the flesh.
Na inatiwa nguvu sana na tamaa hizi tano nne tulizosema ambazo ziko ndani yetu.
예, 이거는 굉장히 긴 설교예요. 하박국을 들으세요.
But this is a very long sermon of the book of Habakkuk.
Kwa hilo ni somo moja kubwa sana, nimegusia tu kidogo.
자, 그러니까 우리가 이 탐욕의 밭을 기경시켜야 돼요.
But you need to cultivate this soil of greediness as well.
Lakini unatakiwa uchochee sana kuhusu roho ya mbegu hii.
자, 마침내 이렇게 매일같이 말씀을 드리며 심령을 기경하는 자들에게 이제 옥토가 되게 하시는 거예요.
And those who have gone from being these other soils to cultivating it become a good soil.
Na kwa hiyo hawa watu wanaobadilika kutoka kwenye udongo mzuri wanageuka kuwa udongo mwingine.
자, 그런 옥토가 됐을 때의 모습을 우리 27절에서 볼 수 있어요.
And we can see the image of the good soil in verse 27.
Na mstari wa 27 tunaweza kuona sifa za udongo mzuri.
예, 그가 밤낮 자고 깨고 하는 중에서 씨가 자라난다 그랬어요.
He sleeps and rises at night and day, and the seed sprouts and grows. 27. Verse.
Mstari wa ile wa 27 anasema kwamba akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, na mbegu ikamea na kukua.
예, 거기 예, 거기 일했다는 말이 없어요.
It doesn't say he worked.
Haisemi kwamba alitenda kazi.
예, 아까도 말했지만 우리 하나님의 나라는 은혜로 사는 거예요.
Like I said before, in the kingdom of God, we live by grace.
Kama nilivyosema, katika ufalme wa Mungu tunaishi kwa neema.
예, 우리 행위로 사는 게 아니에요.
We do not live with our deeds.
Hatuishi kwa matendo yetu.
뭐 굉장히 어려운 얘기인데.
And this is a very difficult thing to understand.
Hiki ni kitu kigumu kuelewa.
우리는 행위로 사는 자가 아니에요.
But we are not ones who live by our deeds.
Si kwamba unahesabiwa kama unaishi kwa matendo yako.
예, 여러분을 하나님 그렇게 창조하지 않으셨단 말이에요.
That's not how God created you.
Hivi sivyo Mungu alivyokuumba.
이게 좀 저 이상한 소리 하는 것 같죠, 그죠?
But this may seem very foreign to you.
Na hicho sasa ni cha ukweli kabisa kwako.
예. 그러니까 이거는 이제 성경적으로 율법으로 살지 말라 얘기했어요.
But biblically, this means do not live under the law.
Hii pia haimaanishi kuishi chini ya sheria.
예, 이방인의 율법은 바로 자기 힘으로 사는 걸 율법이라고 말하는 거예요.
And the law for the Gentiles is your own strength.
Kwa sababu sheria kwa watu wa mataifa inategemea na kutokana na nguvu zako mwenyewe.
예, 인간은 자기 행위로 의를 드러낼 수 없어요.
People cannot manifest righteousness through their own deeds.
Watu hawawezi kuonyesha haki kupitia matendo yao ya mwili.
거기서 의라는 건 한 번도 죄지지 않았다 그런 거예요.
Because righteousness is being without any sin.
Kwa sababu kuwa mwenye haki maana yake ni kwamba huna dhambi, huna lawama.
자, 우리는 왜 의가 필요합니까?
Why do we need righteousness?
Kwa nini tunahitaji haki?
그것은 하나님을 만나기 위해서 그런 거예요.
It's because it is needed for us to go and meet God.
Inahitajika ili tuweze kukutana na Mungu.
예, 왜 우리는 하나님을 만나야 됩니까?
Why do we need to meet God?
Kwa nini tunahitaji kumwona Mungu?
그래야 우리는 살기 때문에 그래요.
This is how we can live.
Ili tuweze kuishi.
예, 하나님 우리를 그렇게 창조하셨어요.
This is how God has created us.
Hivi ndivyo Mungu alivyotuumba.
근데 인간은 죄를 졌어요.
But people sinned.
Kwa hiyo watu walitenda dhambi.
그래서 하나님과 분리된 거예요.
And so we were separated from God.
Kwa hiyo watu wakatengwa na Mungu.
그래서 인간은 살 수 없는 거예요.
And so we couldn't live any longer.
Kwa hiyo wakashindwa kuishi, wakafa kiroho.
자기 노력으로 하나님을 만나려는 행위를 하는 것이 바로 율법인 거예요.
To live under the law means you're still striving, working hard to go and meet God.
Kwa hiyo kuishi ndani ya sheria maanake ni kuhangaika kuitimiza sheria ili umuone Mungu.
야, 예, 열심히 열심히 돈 버는 거.
For example, like earning a lot of money, working hard to earn money.
예.
Kwa mfano kama kupata pesa nyingi.
근데 그것도 영적인 큰 틀을 보자면 자기가 의를 던지기 위해서 돈을 버는 거예요.
In the bigger picture, in the spiritual world, this is you trying to gain your own righteousness.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ni kama vile unajaribu kulipa gharama ya haki yako ambayo huwezi.
예, 나 같은 목사가 열심히 목회하는 것도 하나님의 나라가 아니면 자기 나라를 위해서 그렇게 열심히 목회하는 거예요.
And for pastors like me, if I'm putting a lot of effort into my ministry in my own ways, then I am not working out of the kingdom of God. This is my own law.
Hiyo inamaanisha mimi kama mchungaji nikiweka juhudi zangu za kibinadamu binafsi kwenye kanisa, manake simsikilizi Mungu anipe kanuni.
예, 예, 한국에 가면 그런 목사들 되게 많아요.
So when you go to Korea, you see a lot of pastors like this.
Kwa huwa nakutana wachungaji wengi wa namna hii wanatumia nguvu zao sana.
예, 그래서 하나님의 나라가 아니라 자기 나라를 만든다.
Rather than building up the kingdom of God, they're building their own kingdoms.
Badala ya kujenga ufalme wa Mungu wanajenga ufalme wao mdogo mdogo.
이게 모두 자기 행위로 사는 사람들의 인생의 결론이에요.
This is the conclusion of all those who live according to their own deeds.
Manake sasa hilo ndio hitimisho la watu wote wanaoishi kwa matendo yao.
예, 우리는 은혜로만이 의를 얻을 수 있는 거예요.
But we can only be justified through grace.
Lakini tunaweza kutakaswa kupitia neema pekee.
예, 주님이 그 모든 걸 이루시고 그것을 받아들이는 것을 통해서만이 의를 얻을 수 있는 거예요.
Our Lord has done everything, and all we need to do is accept that by faith. That's how we become righteous.
Mungu ameshatenda kila kitu, tunapaswa tu kukubali kupokea yote aliyoyatenda msalabani.
예. 그리고 그 의를 통해서 우리는 죄 없다고 인정되는 거고,
And through that grace, we have been acknowledged as being without sin.
Kupitia neema tuliyoipokea tumetamka na kutangazwa kwamba hatuna dhambi.
그런 사람은 늘 하나님을 만날 수 있는 거예요.
And these people can always come to encounter God.
Kwa hiyo siku zote tutamuona Mungu, tutakuwa na Mungu.
예, 그래서 신약 성경의 가장 큰 강물은
So the biggest stream, the main stream of the New Testament,
Kwa hiyo ndoto kubwa ya Agano Jipya
하박국 2장 4절 예언했듯이
is prophesied in Habakkuk 2:4,
imetabiriwa katika kitabu cha Habakuki sura 4
오직 의인은 믿음으로 살리라.
that the righteous shall live by faith.
ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
오직 의인은 믿음으로 살리라.
The righteous shall only live by faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
예, 오직 의인은 돈으로 살리라. 이런 말 없어요.
It did not say the righteous shall live with money.
Hajasema mwenye haki ataishi kwa fedha.
오직 의인은 믿음으로 살리라.
It says the righteous shall live by faith.
아멘.
Anasema mwenye haki ataishi kwa imani.
자, 28절 보니까
If you look at verse 28,
Ukiangalia mstari wa 28,
땅이 스스로 열매를 맺는다 그랬어요.
it says the earth produces by itself.
sema maana nchi huzaa yenyewe.
예, 이거는 뭐예요? 모든 것이 다 안식의 단계에 들어간다는 거예요.
It means everything has gone to the stage of rest.
Inamaanisha kwamba kila kitu Mungu amekiweka kwenye eneo la pumziko.
예, 로켓가 모든 에너지를 쓰고 대기권에 진입하면,
When the rocket reaches the outside of our atmosphere through all the energy it has,
Kwa maana yake tunapokuwa tunatenda kazi kule nje, kuna nguvu tunakuwa hatuna.
예, 힘 안 들여 공중에 떨 수 있는 거예요.
from then on it can levitate without putting much strength into it.
Na kisha tunaweza kuanza kujikuta nguvu ile inaisha.
네, 이제 거기서 방구 한번 끼면 화성에 가고,
And in that stage, just by farting a little bit, it can go to Saturn.
Na kwa hiyo tunapokuwa tunakwenda mbali namna hiyo,
또 방구 한번 끼면 저기 명왕성 끝에 있는 거고.
Or Mars, Mars, Mars. And then it's going to go to Saturn.
na kisha tutakuwa tumekuta kwamba kuna namna tunapotea.
이게 바로 안식의 단계예요.
This is the stage of rest.
Sasa hicho ni kiwango na hatua ya pumziko kwa mtu wa Mungu.
예, 이제 그렇게 용서할 수 없는 사람을 이제 안식의 단계가 그냥 사랑하게 돼.
In the stage of rest, you can easily love those who you used to hate.
Katika hatua ya kiwango hiki cha juu cha pumziko, mtu atawapenda hata waliokuwa anawachukia zamani.
예, 예, 이전에는 기도 한 시간을 내면 한 기도하고 한 기도 또 하고 또 계속 그랬는데,
Before, it was hell to try to pray for 1 hour.
Pengine ilikuwa ni ngumu mwanzoni kuomba risali moja,
그런데 안식에 들어가니까
But in the stage of rest,
lakini katika hatua ya pumziko
예, 눈 감았다 떴는데 5시간이 가.
just blinking your eyes took 5 hours.
ni kama kufumba na kufumbua tu, utaona masaa 5 umeyaomba.
예. 이게 안식의 단계인 거야.
And that's the stage of rest.
Kwa hiyo hicho ni kiwango cha watu walioko kwenye pumziko.
예. 아멘. 예,
Amen?
Amen.
예. 자, 그래서 이 옥토가 되면 이렇게 모든 게 안식에 들어가는 거예요.
So when you become the good soil, you will reach the stage of rest.
Kwa hiyo utakapokuwa udongo mzuri utaingia kwenye hatua ya pumziko.
자, 마지막 31절 32절 보니까
If you look at verse 31 and 32,
Kwa hiyo ukiangalia mstari wa 31 32,
예, 작은 씨앗이 심어졌는데,
a grain of mustard seed is sown,
ni kama punje ya haradali ambayo imepandwa
예, 근데 거목이 된 거야.
but it became a giant tree.
lakini ikawa mti mkubwa.
예, 그래서 모든 새가 가지게 들고 그리고 없어서 그 나무의 그늘까지도 견딘다게나.
So all the birds were able to build their nests.
Kwa hiyo hata ndege wote wanaweza wakajenga viota vyao juu ya mti huu.
예, 이게 교회의 본질입니다.
This is the True essence, true nature of the church.
Lakini sasa huu ndio uhalisia wa kanisa la kweli unaozungumzwa.
여러분, 하나님의 정확한 말씀이 교회에 들어오면
If the precise word of God is given to the church,
Kama neno la Mungu hata kama ni kidogo limetolewa kanisani,
교회는 영적 거목으로 자라게 돼 있어요.
the church will grow into a spiritual giant tree.
na kanisa litakuwa jabali kubwa kama mti mkubwa.
예, 신약성경 7개,
The seven churches of the New Testament,
Kwa hiyo makanisa saba ya Agano Jipya,
예, 그 교회가 대로마에 지어졌던 교회든지, 그 교회가 대로마에 서 있는 교회든지,
whether that church is planted in Great Rome,
katika kanisa ambalo linaonekana kule Roma,
아니면 이제 곧 다 쓰러져가는 도시인 골로 세워진 교회든,
or is it a church planted in a feeble city like Colossians?
au hata kanisa likipandwa kule Wakolosai,
예, 그 교회가 하나님의 교회라면
If that church is the church of God,
kama kanisa hilo ni kanisa la Mungu.
그 교회를 통해서 바울은 너희의 믿음의 영향력이 전 세계에 퍼졌다 말하고 있어요.
then Paul said, your influence will be known across Minor Asia.
Kwa Paulo anasema kanisa hilo litakuwa na kuenea sana.
여러분, 이 탄자니아에 있는 교회들도 마찬가지입니다.
And God is speaking the same thing to the Tanzanian churches.
Kwa Mungu ananena na kanisa la Tanzania.
예, 나는 이렇게 전 세계에 사역을 하면서
I have been engaging in this global ministry,
Nimekuwa kwenye huduma hii kimataifa,
그것이 인도가 됐든,
whether it be in India
kama ni India
그것이 중국이 됐든,
or China
au kama ni China
중미가 됐든,
or Central America
au Amerika kule wakati
or Africa.
아프리카가 됐든,
au Afrika.
우리 교회처럼 되는 것이 아니라
Our goal is not for you to become like our church,
Kwa si lazima kanisa lenu lifanane na la kwetu.
우리보다 더 위대한 교회가 돼서,
to become a greater church than us,
Naweza mkawa kanisa kubwa kupita hata la kwetu,
예, 이들의 영향력이 전 세계에 퍼지는 것이.
and for your influence to spread across the world.
na ili muweze kuenea dunia nzima.
자, 그것은 나의 비전이라기보다는
And this is not my will.
Na hiyo sio tu mimi ninavyopenda mimi,
그것이 하나님의 교회의 원리이기 때문에.
This is the principles of the Church of God.
hii ndio kanuni ya kanisa la Mungu.
자, 나는 이 탄자니아 첫 사역에 이 교회 왔다는 건 하나님의 어떤 뜻이 있다고 생각합니다.
And I know that there's the will of God for us to come to this church first when we begin our ministry in Tanzania.
Na ninajua imekuwa mapenzi ya Mungu ya kwamba sisi tukanyage hili kanisa mara ya kwanza tunapoingia Tanzania.
아멘. 나는 이 교회가 하나님의 교회로서 온전한 조건을 갖추고,
I know that God will create His conditions for bringing His church within this church.
Na najua kuna kitu Mungu ataachilia kabisa kwetu kukanyaga kwenye hili kanisa.
예, 이제 여러분의 교회가 영적 거성이 되어서,
Your church has to go into a spiritual great tree, spiritual giant.
Kwa hiyo kanisa hili litakuwa na kuwa kama mti mkubwa wa kiroho.
예, 전성도가 초대교회처럼 사역할 수 있는 교회가 되어서,
Your church, every member of your church must become like the members of the earlier church.
Na kila mshirika wa kanisa hili atakuwa kama mshirika wa kanisa la kwanza lililoanza.
예, 전 아프리카로 여러분이 사역을 나갈 수 있는 교회가 되기를 원합니다.
And you must spread across Africa and minister the land.
Na mtasambaa na kuhudumia kama kanisa yote Afrika.
예, 전 세계에 사역을 할 수 있는 교회가 되기를 축원합니다.
And also spread across the world as well.
Na mtasambaa kila mahali.
예, 여러분의 어떠함을 생각할 필요 없어요.
Do not think about what you have.
Na usijali kuhusu ulicho nacho ambacho huna.
하나님의 교회가 되면 되는 것이.
If you are church, if you become the church of God,
Kama wewe ni kanisa la Bwana,
이 성경이 말하는 교회의 디자인 원리대로 간다면,
if you follow the design of the church according to the Bible,
ukifata muundo kulingana na neno,
예, 여러분의 교회가 그렇게 영광스러운 교회가 될 것을 믿어 의심치 않습니다.
then I fully believe that your church will be glorified like this.
na ninaamini kanisa lenu litatukuzwa.
예, 내일은 바로 그 시작을 하는 중요한 집회가 있어요.
And starting tomorrow, this conference will become a signal for that.
Kwa kesho tutakuwa na kongamano pale ambalo litakuwa mwendelezo tu.
자, 우리 한번 기도합시다.
So now let's pray.
Kwa hebu tuombe.